Sawa, bana, leo ni siku nzuri sana hapa Bongo5 na tumepata ugeni kupitia kwenye podcast yetu ya Before the Fame, na leo tumekutana na my brother kabisa Kisoli. Bongo5 hapa bwana.
Nashukuru niko sawa.
Yeah. Yeah, tunakutana nje lakini ofisini waga.
Ni hapa.
Ehe.
Basi nimepata sehemu ya kupita kidogo kupulizwa na AC. Unajua mjini hapa kuwa na rafiki mwenye ofisi, jua likikuchapa unapita kidogo.
Bwana upo hapo?
Huko kuna issue nataka niongee na wewe, kumbe unataka AC.
Nipo. Bwana mimi bwana kiukweli katika interview ambazo mimi huwa na enjoy, haitegemeani tuko kwenye mood gani.
Yeah, ndio. Yeah. Ndio.
Ni interview za comedian.
Yeah.
Yaani bwana wote ambao tunafanya nao kazi huwa tunamaliza yani umecheka, ndio maana interview zinakuwa ndefu sana.
Yeah. Yeah.
So karibu sana my brother.
Nashukuru sana.
Lakini tuanzie tu maendeleo ya comedy kwa sasa hivi. Nimeona unatangaza show nafikiri weekend ijayo.
Yeah, yeah, tuna show ijayo tarehe 26 Ubungo Plaza pale.
Tuanzie hapo alafu stories zingine ziendelee. Yeah. Yeah.
Kuanzia mida ya saa 1:30 milango inafunguliwa mpaka saa 2.
Yeah.
Kwa ni utaratibu wa show zetu za Ijumaa ya kila mwisho wa mwezi.
Gharama zake vipi viingilio?
Viingilio kawaida 20,000, VIP 30, VVIP 70.
Vipi sasa hivi?
Yeah.
Okay, sawa. Mimi nataka nijue kidogo kwako wewe ukiwa kama mdau wa comedy. Maendeleo ya comedy kwa sasa hivi Tanzania.
Maendeleo ni mazuri. Kuna hatua tumepiga kwa kweli.
Yeah.
Kwa sababu tulianza kwenye hatua ya kusema kwamba Watanzania hamjui kuchekesha.
Yeah.
Tukatoka watu wakasema mimi siwezi kulipa kwa sababu ya show ya comedy. Mtu alikuwa anatumia kauli kusema kwamba mimi siwezi kulipa kwenda kuchekeshwa. Baadaye tukatoka hapo, nikulipe kuchekeshe.
Yaani kupe hela ukanichekeshe?
Wengine wanasema kucheka cheka mambo ya kike. Yeah, kwa hiyo tumevuka hizo hatua zote.
Yaani wabongo.
No, lakini ni kitu cha kawaida sababu ilikuwa ni tamaduni ambayo inakuwa. Kwa hiyo tulipambana na hizo hali zote na mpaka sasa imekuwa serious business.
Yaani sasa, yaani kucheka ni vitu vya
So, unajua sisi tuna mitazamo fulani. Sisi tuna mitazamo fulani.
Hiyo kauli mimi nimefurahisha sana.
Kwa hiyo tumepambana na hizo nyakati. Yaani ilikuwa kwamba tulianza kuamini sisi kabla ya wanajamii kuamini.
Yeah. Yeah.
Baadaye Watanzania nao wameamini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hatua imepigwa.
Yeah.
Lakini katika hizi hatua kuna mchanganyiko umetokea hapa katikati.
Yes.
Yes. Ndio hicho kitu ambacho sasa tunaendelea tena kuhangaika kujipambanua.
Yeah. Ni kitu gani ambacho kimetokea katikati?
Hapa katikati, kwanza nikikwambia kwenye stand up comedy tuko kizazi cha 4.
Yeah.
Yep. Na mchanganyiko Tanzania hapa.
Tanzania maana yake.
Na generation ya 4.
Generation ya 4. Oh.
Generation ya kwanza ilikuwa ni ya Evans Bukuku na King Chavala. 2009 huko.
Okay.
Yes.
Kwa comedy Tanzania tuseme yani mzizi wake 2009.
2009. Evans Bukuku. Baadaye stand up comedy.
Kwenye stand up comedy lakini.
Naongelea stand up comedy.
Kwa sababu comedy
Mimi nikisema neno comedy na refer stand up.
stand up comedy ili watu wasio kachanganya vitu.
Wasichanganye. Mimi nikisema nikisema stand up, nikisema comedy na refer stand up comedy.
Watu wasikia kina Majuto. Kwa sababu wewe unawakilisha stand up comedy.
Stand up comedy.
Okay.
Si generalize. Nikitaka kuwagusia wote nitasema kwamba namaanisha kwa wote.
Overall, yeah.
Ila nikitamka neno stand na ni comedy namaanisha stand up comedy.
Comedy. Okay, haya tuendelee.
Yep, imeanzia ukiangalia ni 2009.
Yeah.
Show ya Vuvuzela, brother yetu Evans Bukuku ambaye mpaka sasa hivi yupo.
Yeah.
Baada ya hapo akatokea tena mtu anaitwa King Chavala. Yeye alianzia chuo cha UD pale. Komedi zake nyingi zilikuwa ziko kwenye mlengo wa Kikristo. Hata ukiangalia posta zake akwambia King of Christian Comedy, vitu kama hivyo.
Okay.
Ukigoogle hata sasa hivi King Chavala utaona posta zake za miaka hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo kutokea pale kwa King Chavala akazaliwa MC Pilipili ambaye baadaye tena akaja akamjoin Evans Bukuku.
Oh, okay.
Lakini
So MC Pilipili ni generation ya pili au ni ile ile ya kwanza?
yeah, no, generation ya pili.
Okay.
Yes, ambaye amezaliwa sasa na hawa Evans Bukuku na King Chavala.
Yes. Wamemuinspire maana yake.
Wamemuinspire. Ndio anakuja MC Pilipili, anakuja Dogo Pepe.
Yeah.
Na Na wengine wengi ambao kidogo wamepotea wengi wao, lakini wale waliokuwa active ni huyu MC Pilipili na Dogo Pepe.
Dogo Pepe, yes.
MC Pilipili anakuja anazaa sasa sisi hapa ya tatu tunakuja kina MC Kisoli hapa, kina Koi, Maxi, OP, Deo, Munga, Mr Beneficial,
Yes. Hii ni generation ya tatu sasa. Deo. Yes.
ndio wanakuja kina Lukinga, MC Willy, MC Madevu.
Yeah.
Na hii ndio na mimi naita golden age of stand up comedy in Tanzania.
Yes. Hiyo ndio ilikuja kufanya revolution kubwa. Yes.
Hii ndio kizazi ambacho cha dhahabu cha stand up comedy Tanzania. Ndio kilileta mapinduzi makubwa na hata mpaka sasa ndio kina drive game.
Yes. Yeah, kwa kweli.
Baada ya hiki kizazi ndio inakuja kizazi cha nne. Ndio hawa kina Eliudi, Ndaro, Saidi Saidi, kina Kipotoshi, Nezo, Mambise, wengi wengi hapa wengi sana.
Kina Ndaro, Saidi Saidi, sijui. Kipotoshi.
Hata kuna mmoja tena nani Frank Matthew naye ni kizazi chetu cha tatu tuko naye.
Yeah. Yeah.
Huku cha nne kina Bobindo, kina nani, wote wapi wamechangamka.
Hawa wote ambao wapo sasa hivi. Yeah. Yeah.
Kizazi ambacho ndio kinajaribu ku pop up kutoka ni kizazi cha tano. Hawa cha nne wamechanganya sana mambo kiasi kwamba kupata kizazi kipya imekuwa ni kazi.
Okay.
Yes. Siwe nipata.
Kwa namna gani?
Kizazi cha nne kimekuwa na kiliingia kwenye tasnia kwanza. Nafikiri unajua niseme labda unapiga kitu kama kutarajia, wakati unajipanga unasema oh thank you, thank you.
Yes. Yani Basi niende hapa hapa.
Hapa yes, ime ghafla.
Yaani maana yake wewe ulikuwa na target yako. Lakini imekuja kitu unaanza hiki mbona kichenyewe.
Ingekuwa kwenye uzazi tunasema premature baby, mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati.
Yes. Yeah.
Kwa maana gani? Walitokea kwenye mashindano wakapata fan base kutoka kwenye mashindano.
Yeah. Yeah.
Sio kitu kibaya, ni sahihi, kwa sababu mtu anatokea, anaweza katokea kwa mtindo wowote.
Yes, hiyo ni sahihi. Hapo nimekuelewa.
Baada ya kutokea
Kwa nataka kuniambia wengine pia walikuja kuona vipaji vyao.
wakati wa mashindano hawajui kama wana comedian.
Huo huo walikuwa hawajui kama hata ni comedian.
Sasa walipopatikana, kupatikana sio shida. Mtoto anaweza kupatikana kwa njia yoyote, si ndio?
Yeah.
Malezi, kuna wakati yakapotea malezi, wakaanza kujitafuta.
Yes. Yeah.
Kwenye kujitafuta wakatokea kwenye mtandao wa kijamii.
Yeah.
Yaani hata hizo clip wanazozifanya wakati tu wa ule wa njaa ndio kuliwafanya watafute, kwa sababu kuna kipindi platform yao ilisimama kama mwaka hivi. Kwa katika ile kuhangaika kujitafuta wakajipata huko.
Wakajipata huko.
Kwa hiyo wakalowea.
Still ni premature hata huko pia.
Premature. Na huko nako ni premature, na huko nako premature.
Yes. Yes, yeah. Kote kote. Kwa inaweza katokea nyingine tena mbele wakapinduka huko huko.
Kote kote. Wakabadilika tena, wakapinduka tena.
Hapo nimekuelewa, yeah, nimekuelewa vizuri.
Umenipata? Kwa hiyo sasa wakati walivyo test ikakubali.
Yes. Wasema
Sawa. Lakini hii platform ikawa haijawapa malezi yoyote. Ikawa wametelekezwa, wamejitafuta. Sasa unajua mzazi aliyemtelekeza mtoto kurudi kumuelewesha mtoto kwa nini nilikutelekeza huwa kuna kazi.
Au mtoto arudi kwenye misingi ya zamani.
Au kurudi kwamba kusema baba nimekusamehe, nimekuelewa kwa nini ulinitelekeza, huwa ni hekima kubwa inahitajika kwa mtoto.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo hawa walivyojitafuta wakawa wanarudi kwenye platform, lakini wakawa unajua stand up comedy ni ngumu.
Yeah. Yeah.
Kwanza inahitaji utulivu, inahitaji uvumilivu, inahitaji muda.
Muda. Yes.
Tofauti sana na hizi shooting mtandaoni.
Za mitandaoni. Idea anakuja na shoot hapo hapo.
Yes, sasa mtu anaona, sasa unajua kibongo bongo sisi hata kwenye sanaa wengi wanatafuta maisha. Sio kwamba wanapenda.
Yes.
Stand up comedy unatakiwa uipende kutoka moyoni. Utakiwi, yani sawa unategemea kutengeneza maisha, lakini moyo wako uwe tayari kuifanya. Kwa sababu stand up comedy mimi nasema ni mchezo katili.
Yeah.
Ni mchezo ambao una fedheha. Usipochekesha watu inauma, asikudanganye mtu. Utaenda backstage kuna watu wanalia, kuna watu wakipanda mara moja wanaondoka kabisa, hawarudi kabisa. Sasa mtu ina disappoint ni kubwa sana kwenye stand up mtu asipochekesha.
Inawa disappoint sana, eh? Inawa disappoint.
Anaweza akacheka tu hapa. Sababu imagine wewe umewaita majirani zako, umewaita wazazi wako, mimi naona chekesha, wamekuja, afa icheki.
Alafu hawajacheka.
Kwa sababu kwanza wakimaliza pale unasikia tu sasa yule fulani nimemkubali sana.
Wanakuanga.
Akuongelei wewe. Yule anaitwa nani? Yaani anajaribu kukuepuka
Yeah.
kukuuliza wewe kwa sababu anajua sasa utasemaje?
Yes.
Sababu ni mchezo wa wazi.
Kweli.
Na ndio maana kuna kipindi ambapo stand up comedy ilivyo kubali sana, watu wa mtandao wakaanza kuja kwenye stand up. Kutana wengine wana majina, wanakutana nazo za uso papa, wanaondoka, hawarudi. Mtu sawa fulani, watu afu wanatulia, ehe, na kusikiliza.
Nakusikiliza. Usichekeshe.
Na mtu hawezi kujichekesha.
Inawezekana labda hakucheka kwa sababu umeshindwa kuchekesha.
You see, sasa watu walivyotengeneza majina makubwa kwenye mitandao, wakaanza kutengeneza hofu kwamba nikirudi huku nawaambia nini?
Yeah.
Sasa kwa sababu sisi Watanzania tuna tabia ya kutokubali uhalisia kwamba ile ni kazi kama kazi nyingine na kuna siku mbaya kazini.
Yes.
Sasa mtu kwa sababu anaona ana jina, akirudi kwenye stage asipochekesha naye anaumia kabisa. Kwa sababu gani? Hakupewa malezi ya kuambiwa kwamba hii sanaa, hii hali unaweza kuipata kwa wakati wowote bila kujalisha wewe ni nani.
Wowote. Yeah, hata sio kwenye comedy tu, hata popote.
Sio kwenye, hata mimi mwenye uzoefu nikileta tu, nisipojipanga, nikileta ujuaji inakula kwangu.
Yes. Ujuaji. Yes.
Sasa hawa walivyokuja na majina kutoka kwenye mtandao, lakini wana background ya stand up sababu ndio walioanza nayo, wakaanza kuona kuna shot inapiga wakipanda kwenye stage. Sasa kinachotokea ni nini? Kusema sasa hivi tuna hela, sasa hivi mimi ni gharama sana. Kwa hiyo ukimtaji anataja lidau kubwa ili tu umshindwe kuja, umshindwe kumpata.
Expensive. Yes. Kweli?
Umeona?
Okay.
Cha pili, ukimtajia bei fulani hivi ambayo anaona okay, naweza nikaja, anakwambia nitakuja kusalimia.
Siji kuchekesha.
Yaani mtu anatoka Dar anaenda Mwanza kusalimia.
Sasa akifika kule hachekeshi kweli au
Hachekeshi. Akifika pale anaanza kuongea kitu moja mbili tatu, akiona vieni anasema asanteni, kwanza nilikuja kuwasalimia, asanteni sana.
Kwa wale ambao mimi naonaga wanasema nakuja kusalimia ni kwamba kunawezekana vitu vimegonga.
Hauwezi kufunga safari kuja kusalimia bro. Unatokaje Dar kwenda kusalimia Mwanza? Unatokaje Dar kwenda kusalimia Mwanza au Shinyanga au Mbeya au Dodoma?
Ngumu.
Yaani mtu akulipe hela kusalimia. Ndio maana kuna neno linaloitwa special appearance. Unakuta pale mtu kaandikwa kabisa huyu atakuwepo.
Yeah.
Alafu anafika pale anasema anataka kufanya special appearance. Hi.
Ondoka zake.
Sasa hiyo ni escape plan tu.
Yeah, okay.
Lakini hiyo yote imetokana na malezi.
Okay, Kisoli, kabla hujaendelea.
Ndio.
Kwani njia ya kupata comedian ni ipi?
Okay. Njia kama nilivyokuambia mwanzoni, njia inaweza kuwa yoyote.
Mashindano.
Inaweza kuwa mashindano, inaweza kuwa ni phone call, simu kupigia mtu, bwana mimi napenda kuchekesha. Inaweza kuwa DM, inaweza kuwa kwa kutambulishwa. Kinachomata baada ya kukutana, mnaendeleaje?
Yeah.
Stand up tofauti yake ni moja tu, lazima uwe na utulivu wa akili. Lazima kuna muelewane. Stand up ili mtu acheke, kuna vitu vitatu mtu lazima avijue. Setup, anaanzaje kuongea? Yaani neno lako la kwanza lazima uwe unalijua ni lipi. Yaani husemi tunapanda afu lolote litakuja kichwani.
Liwe script kwamba lisha.
Lazima ujue. Pili, punchline. Wapi ndiko mtu anacheka? Lazima ujue. Tatu, tagline. Utakuwa unatokaje kwenye ulichopanga kuongea alafu unarudije? Kwa sababu kuna saa nyingine unachekesha mtu akarespondi kutoka kwenye audience, unamjibuje?
Natakuwa yes.
Sasa vile vitu unavipata baada ya kuwa na mazoezi ya kutosha.
Kwa natakuwa ukimjibu urudi pale pale ulipoishia, ujue namna ya kurudi, then uendelee.
Urudi ulipo. Yes. Ndio maana unakuta kuna comedian inatokeaga mtu kwenye audience kafurahi tu, Amekuja akampa 10,000, ukaona comedian anaanza kuyumba. Sijui hata nisemaje, nishacha, nilikuwa niko wapi? Kwa sababu ya ule utulivu.
Yeah.
Sasa vile vitu tunakuwa tunavipata baada ya mazoezi ya muda mrefu.
Okay.
Sio kitu cha kuamka tu kusema unajua mimi tayari na uzoefu kwa hiyo
Kwa ni ngumu pia mtu katoka tu from street akaja kwenye comedy, lazima apitie mafunzo.
anaweza, yani akichekesha ni kama vile kujikwaa. Anaweza kujikwaa.
Kwa mara moja, ila hawezi kuendelea kufanya hivyo kwa muda mrefu.
Kwenye ubora. Yeah, hiyo sahihi.
Anaweza kweli hata sasa hivi unaweza mkawa mnacheke, mko kwenye show, mtu akasema mimi najua kuchekesha, akanyoosha mkono, akamwambia njoo, akaongea
Okay.
noma brother, mkaendelea, mkamwambia njoo show nyingine.
Okay.
Hata wachekeshaji wenyewe, kuna mtu anakuja siku ya kwanza, mimi najua kuchekesha, akamwambia hebu sema, akaongea akaua, oya mwanangu uko fresh, tuendelee. Mazoezi ya pili, ya tatu, ya nne, kumbe kwa kichekesho kakifanya kwa mwaka mzima nyumbani huko, alikuwa anawasimulia marafiki zake mpaka akakimaster.
Kimoja.
Kumbe hana story nyingine, au akaendelea ila akawa na story zinazofanana fanana, yani akawa anabadilisha sehemu ndogo ndogo, kwa sababu anaamini hapa ndio hapa anachekesha.
Okay.
Basi
Na mtu unayemwasesi lazima wewe unajua. Sina maana kwamba huyu anatembea na story hii.
lazima ujue. Sasa brother, unawezaje kuwa kocha wa mpira wakati wewe unajua kuogelea hujui mpira?
Yeah, kabisa.
Kwa sababu unaposema unamuassess, maana unamwambia do, yani do and don't of the game. Nini ufanye, nini utakiwi kufanya. Ndio maana
Comedy kwani comedy haiwezi kusomewa? Kwa mtu akaisomea tu comedy lakini yeye hawezi kuchekesha.
yes, unaweza ukasoma, kwa sababu kuna theory za kuchekesha ziko tatu: incongruity theory, relief theory na superiority theory.
Ambayo
Hizi ndio wataalamu walivyozifanyia. Ukienda ukigoogle, ukiandika humor theory, sawa, ziko tatu.
tatu.
Incongruity theory ni kama vile bidhaa, yaani ni mtu unachekesha kwa kuongea kitu ambacho anayekusikiliza hakutegemea.
Kama surprise.
Yaani ulikuwa unaenda na story hivi, alafu ghafla ukaongea kitu ambacho akasema ah, oya, kumbe alikuwa anamaanisha.
Okay.
Sasa ile kona uliyoipiga ya ghafla, sharp kona uliyoipiga ndio inayomfanya mtu aseme wow, huyu jamaa bwana.
Yeah.
Ndio maana sasa huyu maana unakuta mara nyingi wanaofanya hivi ni watu wenye word play.
Eh bwana, yeah.
Mtu kama Leonardo. Leonardo unakuta anaongeaga kitu afu ukakuta amekichomekea kineno ambacho kinamaanisha, lakini hukutegemea kama alikuwa angekiweka hicho kumaanisha hicho kitu.
Yes. Yes, kabisa.
Hiyo ndio incongruity theory inatumika hapo.
Nishaliona mara nyingi sana. Yeah, okay.
Relief theory ni pale ambapo unaongea kitu alafu mtu anajisikia vizuri. Mimi naweza kusema ah, oya, mimi bwana, mimi na masikio vidogo. Na kweli na masikio vidogo. Hata mtazamaji akiangalia na vimasikio vidogo vimejivuta hivi. Kwa hiyo yeyote kwenye audience akisikia hivyo anajisikia amani kwamba kumbe vimasikio vidogo sio mimi tu. Anaanza kujisikia amani, anaanza kucheka kwamba kumbe na sio wenye vimasikio tupo tuna
Akawa moja wapo. Okay.
Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Ama superiority kwenye audience unamfanya mtu ajisikie yeye bora zaidi.
Yeah, yani yeye ndo yeye yani. Hiyo ni kwamba mfano
Sasa hii ni mfano sasa. Kwa mfano wewe mimi sasa nimesimama hapa nasema bwana, bwana aisee, mimi bwana usione hivi watu weupe, msiwaone hivyo bwana, wana mambo yao ya wataalamu.
ya wataalamu au
Unajua mtu mweupe bwana ndio mtu mwenye akiwa mweupe sana ndio ana nguvu za kiume.
alipo kule anasema mweupe niko hapa.
Wakati maelezo ya mtaani yanasema kwamba tall, black and handsome.
Yes. Yeah.
Sasa wewe usiku unaenda unapindua meza. Unasema bwana usiwaone watu weupe hivi hivi. Usiombe kukutana na mwanaume mweupe.
Jamaa anasema tu watu wageuke.
Unaona mwanaume anaanza Alafu pia kama kuna mtu kakaa na mtu mweupe kama anamwangalia kwenye eye side hapa, anaanza kucheka kwa sababu anaona kuna mtu mweupe hapa. Ila huyu mtu mweupe anajisikia raha hata yule mtu akimcheka sababu umempa nguvu.
Yeah, amempa nguvu. Yeah. So hivyo kwa mfano comedian anayefanya hivyo vitu, yeye anakuwa tayari anajua au unakuta ni automatic mtu yuko vile?
Sasa ni automatic.
Yeah.
Na ndio maana hata ukiangalia ukienda kwenye aina za ucheshi unaambiwa usilazimishe. Kuna aina tu inaweza ikakupenda.
Yeah.
Na unakuta kwamba kuna mtu anaitwa storyteller. Unakuta tu jinsi ambavyo yeye anafikiria in that way of storytelling.
Yes. Telling.
Kuna mtu ambaye ni one liner. Unakuta ana vipanchi vidogo vidogo vingi. Sawa? Unakuta mtu tunasema yeye anafanya observational or experience joke. Anaongea vitu ambavyo kwa kutazama zaidi.
Okay.
Nilienda supermarket nikaona hiki. Sijui nikafanya hiki. Kuna mtu anafanya current Comedy.
Yeah. Wewe unaomwasesi kwa mfano wale ambao wanaandika story. So yeye anajua kaliba ya mtu. Anajua hii story
Hii anajua kwa mtu anaoenda nayo, huyu ni storyteller kwa sababu anaanza mwanzo ana mwisho bila kutoka kwa kitu alichokiongelea. Huyu anaongea hapa anachekesha, anaacha, na huyu ni one liner.
vionjo vionjo.
Huyu anaongea vitu ambavyo vinavyo kwa alivyoviona nilivyokuwa mtoto, yani anaongelea ile experience, anaongelea ile observation alichokiona.
Yes. Kama vile Eliudi anasemaga kwetu kule Mbeya au baba nyumbani, yani zile stories za nyumba.
Sasa unaweza ukakuta pia ni observational lakini in a storytelling.
Telling. Okay. Inaweza zikawa kuna mtu anaweza akawa na zote.
Anaweza vyote vinaweza vikaungana kwenye joke moja.
Okay.
Si umenielewa?
Yeah.
Yaani haina mwiko kwamba ukisema storyteller basi kwamba wewe ni R&B, wewe usiimbe hip hop, usifanye mapiano, usifanye komba, kopa mnasema kompa.
Yes. Yaani hutakiwi kutoka. Yeah. Kompa. Yeah.
No. Sisi unaweza uka
Mwachi wewe enjoy. Ukafanya vyote kwa pamoja.
integrate.
Yes, au ukatoa ngoma ambayo ina vionjo vyote.
Yes.
Ah, hapo nimekuelewa vizuri.
Yeah.
So, umezungumzia generation hii ni generation ya tatu, si ndio?
Ya tatu. Yes.
Na generation ya tatu, mimi hata nikija kusimulia uzeeni, nitakuja kusimulia mimi nilikuwa ni miongoni mwa mashahidi ambao nimeshuhudia wakati comedy, stand up comedy Bongo inasimamishwa. Kisoli, Koi, Deo, mara Jomaster, mara nani. Hii generation yenu ya kufanya revolution.
Ndio.
Unahisi ilikuwa ni wakati hata isingekuwa nyinyi, angekuja mwingine angefanya, au mnahisi nyie nini ambacho mlikiona mkafanya hakuna mtu angeweza kufanya?
Unajua tena kwenye generation yetu sisi kuna show zilikuwa zinafanyika mara moja moja.
Yeah.
By that time kulikuwa kuna show inaitwa Wasakatonge ya Azam.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Kuna sisi tumeshiriki, mimi nimeshiriki 2016 Varu Comedy Show ambao alianzisha Brother Evans, ambapo mimi na Deo ndo tunakutana kwa mara ya kwanza.
Okay.
Yes. Kina Nalimi tunakutana nao 2016.
Mwaka gani? Ah, okay.
Hiyo 2016 kulikuwa kuna show ilifanyika Mwanza. Nakutana na ndio pale mimi nimeenda kwa mara ya kwanza Mwanza. Nakutana na Joel Master, nakutana na Koi.
Okay.
Mimi niko na MC Pilipili, nakutana na Idrisi, nakutana na Eric Omondi 2016.
16.
Muda huo huo kulikuwa kuna show inaitwa Fanfellas. Alikuwa anafanya Captain Halid ambaye sasa hivi yuko Ujerumani.
Ah, yule Captain Alidi. Ah, nishamfanyia interview mama yeye.
Kwa hiyo ninachomaanisha ni kwamba umeona?
Ah. Yes, nishakumbuka.
Inamaanisha kwamba kuna watu walikuwa wanafanya by that time.
Yeah.
Sema kulikuwa paka kuna show inaitwa Kachumbali, ndio beneficial zilikuwepo, sema zilikuwa za kudokoa.
Kwa maana stand up comedy zilikuwepo. Zilikuwa hazijawa kwenye in smart way, in corporate way, yani like zimfaidishe mtu.
Zilikuwa za kudokoa, yes.
Yeah.
Walikuwa wanafanya in a corporate way kwa sababu by nature stand up comedy inahitaji watu wenye utulivu.
Yes.
Yaani hata mtu kama ni outgoer, yani ni mtu wa kutoka, lakini anapenda kelele, hawezi vumilia kwenye stand up.
Yeah, kabisa.
Atamleta mtu atasema mimi naenda pale nitakuwa nakunywa, mkimaliza mtaniambia. Stand up inahitaji utulivu.
Hebu mkamaliza na watoto wenu wana mimi niko pale.
Yaani stand up inahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kukaa masaa matatu kimya kusikiliza.
Kusikiliza story. Ah, okay.
Yaani stand up comedy is for good listeners.
Eh bwana. Yaani sio watu wa mapepe mapepe.
Ndio maana tangia mwanzo stand up comedy inakujaga watu ambao wana utulivu.
Tulia.
Decision makers, corporate people, church people, watu wanaoenda misikitini, yani watu ambao wanaweza wakatulia, wakasikiliza, wakadigest.
Hamna kelele. Eh bwana.
Yaani stand up comedy kama wewe ni mtu, yani haitaki mtu
Hahitaji watu wa namna gani? Tulia.
Lazima utulie, usikilize.
Mapepe acha.
Wewe unayeongea comedian lazima utulie, uongee.
Uongee.
Yaani ubongo na mdomo wako lazima viwe vina muunganiko.
Viwe na mawasiliano.
Ndio maana watu wanasema stand up comedian ni watu wenye akili, kwa sababu lazima kichwa ukiwa na mashoti.
Kifanye kazi. Utoboi.
Kama audience una short huwezi ukanisikia, kama comedian ana short huwezi ukamuelewa.
Hawezi kufanya yes kabisa.
Yes. Kwa kunafanyika, zilikuwa zinafanyika. Sisi wenyewe wakati tunaanza, tulikuwa tunafanyia kwenye kanisa Millennium Tower pale floor number 14.
Hivi pale ni kanisa pale?
Lilikuwa ni kanisa.
Napajua pale.
Tulikuwa tunaanza kuperform baada ya ibada kuisha. Tena nimemsahau yule mama Pastor nani? Nisamehe sana. Si anaitwa Shehe.
I'm very sorry, ni pastor alikuwa no, anaitwa jina yake kama nimesahau, ilikuwa inaanza na Shenani, ilikuwa inaitwa Church of Jesus Bread, kitu kama yes, sababu Koi alikuwa anasalia pale.
Shehe. Yeye ndo aliwapa ruhusa. Ah, okay.
Kwa ilikuwa baada ya ibada sisi tunaanza kurearrange viti, tunatoa bana sisi wenyewe
Na wanaochekesha ni watu pale pale kanisani kwanza.
wanaobaki sasa.
Wanaobaki. Sasa au malize kwanza alafu nikuulize hili swali.
Labda nimalize.
Maliza kwanza.
Kwa hiyo ilikuwa wanaobaki na marafiki zetu.
Okay.
Kwa unakuta labda kwenye show wanakuja labda watu 20, 10 na 30. Kwa hiyo inategemea na Jumapili hiyo sasa, kutokana na nafasi, convenience ya mtu.
Nakumbuka kipindi hicho watu kwamba sina vitu vingi nyumbani, acha niwasikilize.
Leo acha nika, au mtu anakuja kwa sababu ni aibu, umemng'ang'aniza wiki nzima, unajua.
Ngoja nikusikilize mwanzo.
Ana sasa nitamuonaje, nitamwangaliaje usoni huyu, kashanikumbusha sana.
Yes. Mwanzoni mlivyoanza ilikuwa ni Cheka Tu.
Ndio.
Ndio source ya vyote, si ndio? Si ndio nyinyi mlianzisha, mmekutana na Koi huko. Tuanzie hapo, ulikutana vipi na Koi? Mlikutana Mwanza, mkakubaliana vipi, yani mkabondi? Chemistry mlitengenezaje mpaka baadaye mkaja kukaa mkatengeneza kitu kinaitwa Cheka Tu?
2016 mimi Pilipili kanisafisha kama kijana wake.
Yeah. Na wewe ulikuwa unafanya kazi kwa ya Evans Bukuku umesema?
Pilipili. No, mimi nilikuwa niko na Pilipili. Mimi nilikuwa na Pilipili.
Ah, okay. Alikuwa na show yake na jina? Ilikuwa?
Yes, walikuwa na show Mwanza, ilikuwa inafanyika pale Rock City Mall. Ndio tulifanyia. Tukutana pale na kina Minali, naye ndio wakati anaanza kuwa mtangazaji pale. Alikuwa host pale Minali.
Ah, okay. Bwana. Kumbe naye legend.
Hey, wa kitambo Minali.
Eh.
Kipindi hicho Idris Sultan katoka toka Big Brother naye wa moto moto hivi naye anafanya naye alikuwepo kwenye hiyo show. Mimi wakati nimeenda, Pilipili akanitambulisha, huyu anaitwa Koi naye anafanya stand up. Oya shwari, shwari, period. Tukaachana. Mimi wakati huo Koi nilikuwa nimemuona kupitia ile Kinondoni Star Search iliyofanyika na Makonda.
Yeah, na kina Angel Nyigo, kina nani?
Ndio nilimuona, nilikuwa namuona kwenye TV, mimi niko zangu yes, mimi nimemuona zangu, mimi niko nimemuona zangu huko Nzega.
Yeah. Ya dance, ya kucheza, si ndio ya kucheza ile?
Hata kwanza nilivyoambiwa ndio yeye, sikumjua hata kama ndio yule. Nilikuja kumjua kama ni yeye baadaye kwamba hivi unajua mimi niliwahi kupitia ndio nilikuwa nasema kuna mtu kani nilikuona, alikuwa dancer, okay.
Alikuwa dancer huyu. Eh.
Kwa hiyo nilikutana naye 2016. Kwa hiyo tukatambulishana tu, wa shwari shwari, tukaondoka. Baada ya hapo Eric Omondi alikuja Dar, nadhani ilikuwa 2017. Akawa anataka kuanzisha kipindi cha live show. Kwa mimi nikapigiwa simu na Pilipili, bwana Eric Omondi kaja anahitaji watu kwenye hiyo live show yake. Una muda? Mimi nikamwambia poa. Mimi nikaenda. Nafika pale namkuta Koi.
Koi.
Ko tukafanya hiyo pale wakaongea. Mimi nilikuwa upande tu wa audience. Eric Omondi akafanya pale, na sisi alimuita na Koi mbele pale, wakafanya fanya walichokuwa wanakifanya pale, kuongea nini, tukamaliza. Sasa tulipomaliza ile kipindi ndio Koi, vipi shwari sasa tangia Mwanza? Sasa muda umepita, fresh fresh. Ndio tukapeana namba kwamba tena tuka mimi kilicho sasa nakumbuka mimi nilikuwa nataka ni kwa sababu tulikuwa ni Morocco.
Badilisha mawasiliano hizo.
Mimi nataka kwenda kupanda bajaji nani daladala. Kwa hiyo ananiambia, mimi sipandagi daladala. Nika upandagi daladala?
Panda dala. Unaona?
Unapanda nini? Mimi napanda bajaji. Nikamwambia tunaweza tukashare. Nikamwambia poa.
Mnaenda njia moja?
Nikasema watu jifunze mambo ya mjini haya. Sasa mimi town nimeingia 2015.
Eh bwana. Kwa miaka miwili tu maana yake.
Muda huo niko na miaka miwili yangu town.
Yes.
Okay, jamaa aka bajaji pale tukachukua.
Kama toto fulani la kishua, uongo?
Mimi nikasema sawa bwana. Tukaenda, tulikuwa tunaenda wote Mbezi Beach. Mimi nilikuwa naenda Africana, yeye alikuwa anaenda Kunduchi. Kwa hiyo nikafika pale, tukashuka, tukachanga tulichochanga, nikamwacha. Tena hivi hata nilichanga au alisema tu nita clear. Nadhani kitu kama hicho. Nikasema mashallah.
Mashallah ndugu yangu. Hapo hamjazungumza chochote kwenye barabara hiyo.
Hatujazungumza. Tukaachana, ila mimi na namba yake, ana namba yangu. 2000 na hiyo ilikuwa tumekutana, ilikuwa mwanzo kama mwezi wa pili hivi tunakutana 2017.
2017.
Mwezi wa 9 akaanza kunitumia message poster. Kwa kuna hii issue tumeanzisha, karibu.
Ndio Cheka Tu.
Ndio Cheka Tu. Ananiambia, mimi sasa mimi kipindi hicho tayari nimeshakuwa kwenye hiyo mizunguko ya show hapa na pale. Naona uzinguaji ulikuwa ni mwingi, yani mkienda kwenye show Mtakalishwa siku nzima, mna perform. Yaani mlikuwa mna imagine mtu anaenda saa 4 asubuhi, unakuja kuperform saa 5 usiku, saa 8 usiku. Mtu akwambia anataka tu awe anakuona, yaani wanapanga vitu unawaona, wanagongelea bana unawaona. Mtu anakuambia usipoonekana tu uto perform. Kwa hiyo sasa unakuwa unajitahidi ukae kwenye uso wa mwandaji ili asije kukusahau.
Bwana. Bwana.
Sasa nikaanza kuona huyu naye tena kaanza, huyu ndio yale yale.
Yeah.
Kwa mimi kana si, naambia poa poa, naangalia. Sasa siku moja tu nimekaa 2018, nikasema ngoja niende Jumapili hiyo. Kwanza zilizopita, kwa sababu alikuwa kashafanya kama show 3 nyuma, ya 4 mimi ndo, kama ya 4 ndo mimi nikaenda.
Lakini zile zilishapita hujaenda.
Kwamba ngoja nione hapo hapo kanisani.
Ni hapo hapo Millennium. Oh.
Ngoja nikaone. Ndo naenda. Oh, nikaangalia utaratibu wao wanaopanda kuperform, ndio kina sana wakuta hapo kina Mzee Shayo na wengine kina Optalema. Nikaona kama kuna kitu. Alafu kwa sababu huyu tumeanza naye, tumehaso wote backstage kidogo, atakuwa anaelewa, anajua tunachokitaka.
Inawezekana anajua yeah. Namna ya kuhandle, yeah.
Basi ndio mimi nikamwambia basi Jumamosi ijayo na ni wiki ijayo nitakuja mazoezini. Ndio mimi naenda pap, ndio Deo nakutana naye tena. Tangia tumepozana 2016 na naye 2018. Naambia ulikuwa wapi? Naambia nilienda Italy kusoma na nini. Okay.
Bwana, Italy tena.
Italy. Nikasema sisi tupo.
Tuko wametukuta.
Tuendelee. Yes, lakini kuna kitu ambacho nikwambie mimi kuna nani nasema hata Cheka Tu yenyewe haijasimama peke yake, haijaanza peke yake. Yaani neno Cheka Tu lina kasafari kake nyuma. Kwa mimi, kwa mahesabu yangu kuja kuyapiga kichwani, kwa mimi sasa naweza nikawa sio sawa. Kuna huyu King Chavani nimemtaja mwanzoni, ana show ilikuwa ukienda kuangalia show zake alikuwa anaita Laugh Again,
Cheka tena.
Cheka Tena. Hata kwenye posta zake ukienda ukasoma utakuta ele John Cheka Tena nini nini. Huyu King Chavala alimlea mtu anaitwa Frank Matthew, huwa naye ni host pale Watu Baki. Frank Matthew alipotaka kusimama mwenyewe baada ya kuona King Chavala, maana alikuja akaacha comedy akawa amejikita kwenye mambo ya utumishi, uchungaji. Akamwambia brother, mimi nataka nitumie hili jina na naomba nitumie kwa Kiswahili, iitwe Cheka Tena. Hata show ya kwanza ya Cheka Tena ilifanyika elfu mbili na hiyo elfu mbili na ngapi? Na 18. 2018 hivi hawa walianza 2017. Na hisi Cheka Tu walianza 17, 18. Na hisi katika hii miaka miwili.
Yeah.
Yes. Alifanya yeye mwezi wa 5 show yake ya Cheka Tena chuo cha NIT, Frank Matthew, na alimuita Koi
Ah, okay.
kama performer.
Ah, okay. Kwa idea ilianzia pale manake.
Ambapo hapo waliperform kina MC Willy, kina MC Lukinga. Baada ya pale mwezi wa 9 Koi ndo akaja na Cheka Cheka Tu.
Tena cheka tu.
Kwa mimi naona Cheka Tu imetoholewa kutoka Laugh Again, Cheka Tena, Cheka Tu.
Yes, kutoka cheka tena. Cheka tena, cheka tu.
Sio kitu kibaya.
Hiyo cheka tu ni ya Kiswahili au cheka tu ya Kiingereza?
Cheka Tu si ni Kiswahili inavyoitwa Cheka Tu.
Hiyo ni Kiswahili, cheka tu.
Tu tu kabisa.
Yaani usifanye chochote. Wewe cheka tu.
Wewe cheka tu. Utachokiona cheka tu.
Ah, okay.
Yes.
So hiyo ndo hapo ndo nimeelewa nani point. Ina maana ilitokea source ilianzia pale.
Ilianzia Laugh Again, Cheka Tena, Cheka Tu.
Okay. So mkaja kwenye hii issue wewe na Koi ndo ukaenda kwenye mazoezi.
Tukaanza mazoezi. Kwanza sisi tulifika siku ya kwanza ni tukabadilisha tena mtazamo mzima wale comedian pale. Basi tulikuja tuko fit wawili tu, mimi na Deo.
Mlikuwa ngapi?
Tunaenda kwenye mazoezi yale. Tuko pale tulikuta kama wana watu kama sina uhakika kama walikuwa wanafika kama watano.
Kule wanawakuta watu wangapi? Unawakumbuka wote?
No, naye mkumbuka hasa ni Optalema, Maxi na Koi.
Koi? Na Koi, eh.
Na kuna wawili hapa pia anaitwa sasa hivi ni yuko ni mkunga hospitali. Kuna jamaa mwingine majina ndio kidogo na sahau.
Okay. Kwa maana wawili wamesha
Nadhani walikuwa kama watano kama sio saba. Ila sisi tuliingia kuanzia tunavyo deliver, tunavyo perform, tuliingia ni kwa nguvu.
Okay, mlibadilisha mtazamo gani?
Yaani unajua ile watu watu yuko hapa, hawa ni kina nani? Wakaambia hawa wakogo muda mrefu.
Hawa wazoefu.
Wazoefu. Kwa kila mmoja sasa akaanza kuwa serious hata kwenye mazoezi.
Okay, kwamba kuna watu pale.
Ushindani umeongezeka.
Okay.
Kwa kuanzia hapo sasa tukaendelea
Sasa mlikuwa wewe wakati unaenda na Deo pale, nyinyi mlikuwa kama maperformer au mlitaka kushare tu?
perform. No, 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 no. Hatukuwahi kuwa na hiyo mazungumzo. Siku zote ilikuwa ni performer, Koi ndio mmiliki na kiongozi.
Ah, Koi ndio na yeye ndo anapanga kila kitu zote.
Kila kitu.
Okay. Ndio ilidumu mpaka ilikuwa 2018.
Yes.
Ikakaa mpaka 2020.
Na 20. Miaka mitatu.
Miaka mitatu. So nyinyi mlikuja
Kwa maana yake ni kwamba Cheka Tu ilianza 2017. Kwa hiyo story yangu mimi nayo isema ya Cheka Tu kwanza ni 2017.
2017 kwa
Nataka ku clear tu story yangu.
Ya, nimekuelewa vizuri.
Yes, yes, yeah.
Hapo mimi nimekupata vizuri.
Yeah.
Yaani point yangu ilikuwa ni kwamba wewe ulikutana na idea ya Koi, si ndio?
Yes.
Wewe ukaingia pale na Deo, mkafanya kazi, baadaye nyie wazo la watu back likaja 2020.
Yes. 2020, yes.
Mlianza kulitengeneza before 2020 au mlilibuni tu baada ya
Hapana. Unajua mimi nasemaga siku zote sikuwahi kufikiria, kutarajia, wala kuhisi, wala kupanga kutoka Cheka Tu binafsi. Na mimi sijawahi kabisa kujisikia kuwa proud au kujisifu kutoka Cheka Tu, kwa sababu tulirudi hatua kadhaa nyuma.
Okay. Haya.
Tulirudi na hiyo kitu imeiumbisha game kwa kiasi kikubwa.
Mlishapiga hatua kubwa ya.
Naamini tungeweza kushikamana vizuri kipindi kile, sasa hivi tungekuwa mbali zaidi.
Na so hamkutoka kwa mazuri, mlitoka kwa mabaya.
Yes. Na sisi hayo mabaya tunayoyasema sio kwa tamaa kabisa. Brother, tumeperform sisi miaka mitatu. Na hisi kulipwa, tulipwa either mara moja au mbili for 3 good years. Na hatukuwahi kulalamika
Hamkuwahi kulipwa kabisa hata semia.
kabisa brother.
Sasa mlipokuwa mnaenda kufanya pale Millennium, watu walikuwa wanatoa viingilio nakumbuka.
Ndio
Sasa yele ilikuwa ni mamuulizi.
brother, operational expense, tunahitaji kukodi viti, kuprinti bana, na sisi tukawa tunaelewa kwamba oya, huyu ni hasla mwenzetu, ni Koi, ni Koi
Na nyie mlikuwa mnaelewa. Aliyekuwa anasimamia hivyo vitu ni Koi au mlikuwa na mtu mwingine? Kwa hamkuwahi kuwaza kwamba inawezekana jamaa anapata change.
kabisa. Yaani hatukuwa hata kuwa na discussion.
Ile show ya special ya Deo ya kwanza nakumbuka. Tulikuja press ilifanyika pale Maisha Club pale. Hapo Mwenge pale. Tukaja ndio ile ya kuku ile. Ile special ilifanyika ya kwanza kabisa nakumbuka ya Deo. Ile ilikuwaje?
Alilipa Deo kila kitu. Si ilifanyia pale, ilifanyikia posta. Alilipa kila kitu Deo.
Hela alipata lakini.
Sasa Deo alikuwa anafanya kazi, alikuwa na mitikasi yake.
Okay. So mimi story ambayo ninayo ukiotoa hiyo ni kwamba nyinyi mliamua kuondoka baada ya ujio wa Diamond.
Ndio.
Diamond alikutana na Koi pamoja na Cray wakaka mipango, lakini wakaidiana vitu ambavyo nyinyi hamjui.
Ndio. Ndio.
Baadaye Diamond akawazawadia gari, akampa gari na vitu kama hivyo.
Nadhani gari ilikuja baada ya sisi kuondoka.
Sasa nini ambacho okay, kitu sasa kama Diamond alikuja na alikuwa ni mwekezaji, nyinyi kwa nini mliamua kuondoka?
Tushaondoka kabisa hapo.
Hamkumtaka Diamond kuwekeza Cheka Tu?
Yani kwanza kuna series ya matukio wakati tuko hii miaka mitatu yote sisi tulikuwa tunaishi kama sio vijana wake. Hatukuwahi kuwa vijana wake. Tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja, ila tukiheshimu
Mipaka.
mipaka yake kwamba huyu kiongozi.
Yes, ni kiongozi. Yeah.
Ila tulikuwa siku zote tuna challenge maamuzi kwa alikuwa haridhii.
Na alikuwa anaridhia au alikuwa mnamani? Yeah.
Maamuzi mengi tulikuwa tuna challenge. Mimi cha kwanza nilikuwa na challenge kwamba mimi binafsi nilikuwa nasema mimi, kwa sababu kipindi nilikuwa nafanya kazi, usinipe 100 mimi. Ila kuna watu walikuwa wanakuja wanatembea kwa miguu, hawajala, wape wale hata 20,000, lakini hamna hela, hamna hela fresh. Tukawa tunaelewa kwa sasa, tukawa sisi huku chini tunamalizana wenyewe. Sometimes unampa jamaa 10,000 nenda 5,000 chukua 2,000 nini. Na hii tunasema Unajua tatizo ni kwamba sisi Tanzania tuna tabia kwamba mtu akisema ana roho mbaya.
No.
We just want to put the things very clear.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kukaa kuna mambo mengi yanatokea. Unajua Diamond hata hakuwa mwekezaji wa kwanza kuja. Kuna watu walikuja nyuma. Na unakuta kuna kipindi show iliwahi kwenda Mlimani City.
Yeah. Before hata Diamond kuja. Nakumbuka, yes.
Tuka argue. Sasa tunaendaje kulipa ukumbi zaidi ya milioni 12? Tena nadhani kwa milioni 12 sijui. Wakati kuna watu wako hapa hawana mia. Kwa nini hiyo hela ya ukumbi tulipe hapa nyumbani kwetu, afu kidogo watu wapunguze makali?
Kwa unataka kuniambia show inaenda Mlimani City, mnafanya show na malipo ilikuwa mna?
Yaani hamna.
Okay.
Tunasema tunakuza brandi. Lakini sasa kama brandi inakuwa ila watu wake humu ndani hawakui. Yaani kama huyu mtu hajui kama anatakiwa anaweza kalipwa laki, ataweza kuja kudai milioni.
Ngumu.
Yaani hii brand inakuzwa katika muktadha upi?
Nitakuwa pia watu
Wa kuonekana. Unajua kuna yule mtu anajifanya ana hela wakati hana, ama tunakuza
kwa kukuza brand ya jina ya kampuni na watu.
na watu, yani na watu hataki yani hawa watu hawataki kupewa mamilioni.
Yes, waishi.
Hela ndogo tu ya kuona kwamba kuna hatua tumepiga, tumefanya hii kazi huu mwaka wa pili tunaenda wa tatu.
Kabisa, hiyo issue iko sahihi. So kwa huyo mtu amkujua ni nani kawekeza?
Hilo swala likawa ignored. Tulimjua sababu hata siku tunaenda kwenye huo mkataba mimi ndo niliwaendesha, tukaja hapo kwenye hayo makubaliano. Mkataba hivi umesainiwa, mimi nipo fresh. Na mimi nikasema Mungu asante, tumeanza kupata tena. Huyo mtu alikuja kwani ananunua maudhui. Kwa hiyo tukishuti ndio
Nampa video zile video.
tunampa zile videos.
Na ile ilikuwa nzuri.
Hapana, ilikuwa ya kawaida kwa kweli. Ilikuwa ni ya kawaida. Na nakwambia kulikuwa kuhitaji hata ugomvi kwa sababu ilikuwa sio hela ya nyingi.
Nyie wenyewe mnaelewa. Yeah, okay.
Brother, yani wewe utaendaje kuanza kugombana milioni 12? Sasa tunaonekana mpuuzi. Yaani nyinyi mko huku nyuma, mko zaidi ya watu 10 na hata mkigawana tu laki tano tano hata show mnawezi mkaandaa. Kwa maana ilikuwa tu ni tunasema nini? Yaani kama ofisini wewe unasema unapewa nini? Kama ka incentive, ka offer tu fulani, oya, oya, kidogo mtume safari, unajua malipo yako tofauti.
Yeah. Kifuta jasho fulani.
Ukiona mtu amekupa kwenye bahasha ni pesa.
Yeah.
Ukiona mtu amekufungia hivi.
Kifuta jasho. Bwana.
Yaani ukiona, yaani, nipe mkono, yaani Elmando, asante kwa kazi hivi.
Na wewe yaani hutaki kuangalia hapo hapo.
Na wewe usiangalie. Yaani pale inakuwa tu unaangalia kwa ugumu wa hii noti inaweza ikawa na kwa wingi wake.
Tena una
Sasa ukikutana na mtaalamu unakuta amekuchenjia buku mbili buku mbili nyingi, ili ukishika mpaka unafika nyumbani umechanganyikiwa. Ukifika unasema
Bwana hii shingo.
nini, unajua?
Nikajua tenteni.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo kwamba oya kisela.
Yeah. Yeah.
Kisela. Kwa sababu unajua nikwambie, sawa tulikuwa tumekubali, lakini mwisho wa siku tunataka kujenga biashara. Sasa biashara lazima ijengwe na taasisi, ijengwe na wafanyakazi.
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa. Sasa hiyo siku mnakuja kulipwa ilikuwaje?
Hiyo siku sikumbuki nini kilitokea, na hisi baada ya kuwa na argument fulani fulani za kuona kwamba mbona tunapiga hatua, alafu na hisi ndio hiyo argument ndio ikasababisha hiyo hela itoke, na hivyo toka mara moja hiyo kutokea tena mambo magumu.
Ilikuwa nzuri lakini hela ilikuwa inatosha.
Sikumbuki vizuri sana lakini nini?
Au nauli
Nauli tu bro.
eh? Sawa.
Lakini ilikuwa ni sawa kwa kipindi kile tulishukuru.
Kwa na Mzee Shayo alikuwepo pale.
Yes.
Kwa haya anayozungumza ni sahihi ambao tunasikia mitandaoni.
Ya kwamba mimi unajua kesi ya Mzee Shayo sitaki kuingilia kwa sasa hivi.
Okay, sawa. Tuachane na issue ya Mzee Shayo. Tuje baada ya Diamond, ujio wa Diamond. Pale ndo vitu vikaharibika. Ulishuhudia mkataba unasainiwa? Ulipewa taarifa mkushirikishwa?
Sikushuhudia, hapana. Hapana.
Ila wa mwanzo
Wala mimi sikushirikishwa kwenye kitu chochote, hata katika wale comedian ambao walikuwa wanatakiwa kupewa mkataba, mimi sikuwepo.
Na unahisi kwa nini wewe ukuwepo na
Nilipokuja kuuliza niliambiwa wewe unajimudu kimaisha, kwanza tayari una gari, unafanya kazi. Kwa tukaona kwamba sio issue sana kukupa mkataba. Mimi nikasema tu lakini ofa anayekataa ni mtu, sio wewe, si ndio?
wewe?
Kwa mimi nikasema okay sawa. Sasa wale ambao walikuwa wamepewa mkataba wakaona ni cheki Mimi. Oya, Kisoli nini?
Na uliridhia? Uliridhia kutokupewa mkataba?
Sikuridhia. Sikuridhia. Kwa sababu sasa
Mkataba ulikuwa mzuri au ulivyosikia wewe?
nakuja sasa hapo kwenye nilivyopewa taarifa. Watu waliopewa sasa mkataba, waliopewa wakawa wananipigia simu, oya Kisoli, kuna huu mkataba umepewa? Nikamwambia hamna.
Mimi sijapewa mkataba.
Sijapewa. Kwani unasemaje? Ah bwana, kuna apartment hapa. Yani kutapangiwa nyumba, kuna gari, mkataba ni wa miaka 10. Kwa hiyo malipo yatakuwa yamegawanyika kutokana sijui headline ya kiasi hiki, sijui hivyo. Ndio nilikuwa nimeambiwa. Kwa wale wakasema hii haiwezekani. Na mimi nikamwambia actually haiwezekani. Kwa nini? Kwanza cha kwanza tunataka tujue mwekezaji ana malengo gani, kwa sababu tumeshaona hii safari ya comedy sio nyepesi. Huyu anayekuja kuinvest ataimudu? La kwanza. La pili, hawa viongozi wetu wana kona kona sana. Wajua ukiwa kiongozi mwaminifu, hata ukijifungia kwenye chumba kile, watu walioko nje huku wanaamini kiongozi wetu kule ndani ataongea kitu ambacho kinatupigania
Kina reflect maisha yetu.
sisi, anatuelewa. Ukiwa kiongozi mwenye janja janja, ukijifungia mule na watu, watu wanaweza kwanza, mlikuwa mnaongea nini?
Watu wote wanakuwa na wasiwasi.
Mlikuwa mnaongea nini?
Yes kabisa. Yeah.
Kwani kasemaje? Kwa kulikuwa kuna janja kiasi kwamba tukawa tunasema hapana.
Kwa kuna vitu mlikuwa mmefichwa maana yake.
Na hata tukisema basi, tukasema hem tuambieni hasa ni nini, hatukuwa na majibu.
Mlikaa kwenye kikao?
Tulikaa. No, actually hatukukaa kikao. Kikao tulichokaa ni cha kwetu ambacho tuliamua sasa tunaondoka.
Ilichukua muda gani mpaka nyinyi kuondoka? Kuamua kuondoka?
Brother, iko hivi, watu wengi hawajui. Tulipopigwa zile simu, mimi nikawaambia wenzangu, kwani mko wapi? Wakasema tuko Mbezi Beach Rainbow pale.
Nakuja.
Walikuwa kama wawili. Nikamwambia nakuja.
Siku hiyo hiyo.
Siku, usiku mimi nimetoka kazini bro. Kama mida ya saa, nimetoka kazini pale nafika pale kwa kama mida ya saa 3 hivi. Tuko wawili, nikasema hamna. Hem tuanze kupigana simu walioko karibu waje. Sikapigwa pigwa simu pale, walioko karibu wakaja.
Waje wakaja.
Nikamwambia ngoja tuende, tukaenda tukakaa Juliana pale.
Mwake vizuri.
Hatunywi bro. Tumekaa tu, oya, mimi nikamwambia mimi hii kitu haiko sawa. Hii haiko sawa na kwa sababu tushaongea haieleweki. Sasa inabidi tuende kwenye hatua ya pili. Nikamwambia tunaondoka. Sasa watu kwa sababu walishashuhudia vitu vingi wakaona ni kweli. Sasa kama tumefikia hii, sababu tukasema tukiingia kwenye mkataba wa miaka 10 tunatokaje?
Yes kabisa. Ah.
Hapa hatuna mkataba, ni free agent. Tukiingia kwenye mkataba tutafanyaje? Mwekezaji hatujawahi kuongea naye. Hatujawahi kusema
Hata kutoa maoni yenu.
kutujulisha mipango yake. Sababu bro, we are putting our life on stake.
Nyinyi mletoa mkataba tu.
Yaani pale tunaweka maisha yetu brother miaka 10. Alafu stand up haina guarantee, nisipochekesha show tatu mnanifanya nini?
Ilikuwa mwaka 2020 ngapi?
Hii ni 2020.
2020.
Hii tena ilikuwa ni Oktoba.
Maana yake mpaka 2 kwa maana yake ilichukua mpaka 2030.
No. Mpaka 2030.
Eh bwana.
Mimi nikamwambia wakubwa tunanyanyuka, nikamwambia naanza mimi. Sasa hapo tunaanza kupiga simu kwa watu ambao wako mbali. Oya, kuna hili linaendelea, napiga simu, namwambia huyu, poa. Kwa hiyo ukiona kinafanya hivyo wewe fuata. Piga simu, piga simu, piga simu.
Kwanza uleft kwenye group.
Nikaanza cha, wengine nao wakafuata. Pa. Na tukasema mtu wa mawasiliano niwe mimi. Kwa mimi ndo nikawa napokea simu zote.
Una lead eh? Jamaa aliwapigia.
Kwa hakuwahi kunipigia simu kabisa.
Kweli?
Mimi kwa nakuja kukutana naye mara ya kwanza kwa Mheshimiwa Makonda. Ndio kule na kusuluhishwa.
Mlienda kusuluhishwa. Hata Cray akawapigia simu.
Mimi nilikuwa naongea na Cray. Cray na kaka yake Kevi. Basi.
Wao walikuwa wanasemaje?
Walikuwa wanasema jamani tukae chini, tuongee. Tukamwambia tumeshaongea sana. Yaani mpaka tunafika hapa tumeshaongea vitu vingi. Brother, unajua sisi tushaikuwa mpaka na discussion ya comedian kukaa kwenye poster.
Nenda kaangalie posta zetu za zamani alikuwa anakaa nani.
Alikuwa anakaa Koi.
Nikamwambia sasa jamani, yani hadi posta tu tushakuwa na discussion za mara 10.
Alikuwa anakaa Koi kweli.
Kwa sababu okay, sasa tuna brand, platform inaenda, hatupati hela. Brand hata mchekeshaji basi akatafuta hela mtaani. Sasa mtu anakuja tu kuona kwenye jukwaa tu. Yaani hata hivyo vitu vidogo tu vilishindikana, vitu vidogo vya namna hii.
Kwa nini alikuwa anakaa Koi?
Mkubwa, hilo swali ni la kwake. Sababu hatukujibiwa.
Na mlikuwa mkimhoji anasemaje?
Ilikuwa ni kwamba kwa sababu nyinyi mlikuwa kwenye mishemishe, muda wa kwenda hampati muda mzuri wa kwenda kwenye yaani tunapata ugumu wa logistics za kwenda kupiga picha. Sasa wewe unaendaje kufikiria mpaka unapata conclusion hiyo? Yaani kwenye posta sisi tulikaga mara mbili sijui moja. Baada tena hapo ni mvutano. Why that? Sasa swali ni kwamba kama hivyo vitu vidogo, hiki kikubwa
Mikataba ya miaka 10.
tutaishije humu ndani?
Deo alikuwa kwenye mkataba.
Alipewa ila hakukubaliana nao
Alipewa mkataba. Bwana. So watu baki mkaifomu pale pale Julian.
pale pale. No, sasa baada ya pale tukawa na vikao vingine.
Yes.
Baada ya pale kulifuata kama wiki nzima vikao mfululizo, sababu si wenyewe tumetoka pale kiukweli hatujui kiongozi ni nani. Yaani hatuna mtu yeyote nyuma yetu. Yaani tulitoka tu kwa kusema kwamba sasa liwalo na liwe.
Bwana tunaweza.
Brother. Kwa sababu tulitoka watu wa production, yaani tulitoka watu wote, walibakia wachache sana. Kwa sasa ndio wetu tukaanza tukakaa sasa. Tumetoka, nini kinafuata? Sasa vikaanza kufuata vikao sasa. Kwanza tutajihitaje?
Tafute jina.
Utaratibu utakuwaje? Tutajiongozaje? Show inayofuata tutafanyia wapi na nani? Hela zitatokea wapi? Yaani hatujui chochote. Kwa sababu kuna vikao, series za vikao. Na kama unavyojua, kwa kupitia vile vikao, brother, tulikuwa tuna mambo mengi yanaendelea katikati yetu.
Kabisa.
Tulikuwa tuna mvurugano wa kimawazo, tukahangaika, tukapata jina. Nimesahau nani alisuggest jina. Tulikuwa tulipata hata jina lenyewe. Maana yake sio kwamba tumejitenga au tumetengwa. Watu baki maana yake ni kwamba mimi na wewe Elmando sio ndugu. Ila kinachotuunganisha mimi na wewe ni comedy. Yaani mimi na wewe tunachotufanya mimi na wewe tukae hapa ni comedy.
Ni comedy. Yes.
Sisi kama comedian ni mimi na mtu mwingine, hatuna undugu wa damu.
Sina watu baki.
Kinachotuunganisha ni comedy. Wanaokuja kutuangalia si ndugu, ila ni watu baki.
Sio ndugu. Yes.
Ila our common interest ni comedy.
Ni comedy. Watu baki.
Ndio maana ya watu baki, sio kujitenga. Hapana. Na wala sio tuliotengwa, hapana.
Bwana.
Ni kama tulitoa ile kwamba wanaonisaidia ni watu
Baki ndio wanaosaidia of course. Hata nyisi hela zinazotoa watu baki.
baki. Kwa maana sisi ni watu baki, lakini our common interest is comedy.
Wow. Ni moja. Bwana, mkapata suluhisho pale.
Sasa pale ndo tukasema jina limeanza. Brother, suluhisho mimi nikwambie, mimi nisikudanganye. 2021 karibia mwaka mzima nilikuwa silali vizuri mimi binafsi. Kwa sababu nilikuwa napigiwa simu mbalimbali. Nilikuwa nateseka kuhakikisha utulivu, sababu saa nyingine kulikuwa ndani mule kuna vikao, comedian wana malalamiko mbalimbali, mbona tumekuja kwenye mji wa ahadi, mbona ahadi, kwa sababu kuna wakati fulani kuna kwa sababu wakati tunaanza tu tujitahidi sisi cha kwanza tukasema malipo lazima yawepo.
Hatuendelee.
Kwa kuna tukasema tutaanzia hapa. Tulivyoanza comedy mambo yakawa tofauti, tukasema ndugu zangu tutakufa. Ikabidi tushuke kidogo. Kwa kukawa kuna mvutano, yani hiki hivi, wengine wanarudi, ndio kama hivyo, wengine tena mmekaa tu hivi, kitu ambacho kiliwahi kunichanganya kabisa.
Mvutano. Wengine wanarudi kule.
Kitu ambacho kiliwahi kunichanganya bro, nimekaa nyumbani naangalia TV, sina hili wala lile, napigiwa simu na mtu, oya, mmeanza ufaragani?
Wala tena wala nini?
Ufaragani tena? Mbona au mmerudi? Tumerudi wapi? Bro, nimepigiwa simu si saa 4 saa 5 usiku.
Usiku.
Nikamwambia tumerudi wapi? Kina nani? Bwana, naona John Master kapanda kwenye stage ya Cheka Tu.
Alafu bro, nadhani ilikuwa ni show yetu ndo ya pili. Yaani tumetoka kufanya ile ya kwanza Escape from Sobibbo. Ya pili hiyo sijui ilikuwa ya pili kitu kama hicho. No, ilikuwa kama ya tatu. Kapanda. Mungu wangu.
Ila Joe Master.
Nikasema hamna nizingua. Nikatumiwa clip. Kashikwa bega pale anasimangwa. Karudi na nini tulisema watarudi. Yesu Kristo. Nini hiki moyo kiki kiki kiki. Mtu wa kwanza nilimpigia alikuwa ni mtoto wa dada Kiumbe.
Ndio. Ah, mtoto wa dada eh.
Kwa sababu alikuwa ni rafiki yake kipindi kile.
Yake sana, yes.
Oya shwari, uko wapi? Nasikia ukimya. Nikasema Mungu wangu sio backstage. Akaniambia, niko nyumbani. Kwani una taarifa yoyote? Akaniambia, sikiliza, kuna taarifa ya kushtukiza utaipata. Kuna mtu katoka, ila usishtuke. Unajua Joe Master kipindi anatoka ndo star. Ndo alikuwa face of the show.
Ndo star, yes.
Kwa hiyo ikabidi nianze kupigia simu mmoja mmoja kuwatuliza.
Kuwatuliza.
Kuna ambao hawakupokea, ikabidi niwatumie message. Jamani, kuna taarifa mtazipata, tutulie.
Tulieni.
Tunafanyaje? Piga simu sasa kwa viongozi wenzangu.
Kina Deo.
Kikao cha muda mrefu mpaka sijui tuliongea karibia mpaka saa 10 asubuhi kwamba tunatakiwa tunafanya nini, what next? Watu wanaondoka nini?
I left kwenye group.
Haja left.
Sasa hizo chatting
Na sisi tukamwacha.
za kwenye group.
Hatukumremove.
Mwacheni.
Mwacheni. Tukapiga kikao, tukaelewana.
Kuna discussion zingine zinafanyika kwenye group.
Ndio anaona tunamsema, tunapiga vijembe tu mule, anaona.
Anaona.
Na hisi alitoka mwenyewe baadaye.
Akaona
I think he felt guilt.
kwamba yeye hii si style.
Nakumbuka nadhani kama alitoka tu mwenyewe. Na tulimwacha tukasema ngoja kwanza.
Na hamkuona naye tena.
Hatukuona naye tena. Mimi nilikaa muda mrefu sana bila kuonana naye.
Kwani mimi naomba kuuliza jambo moja. Kwani Joe Master ni mtu wa namna gani? Kwa sababu Joe Master mwanzoni aliwahi kukusifia. Mimi nilifanya naye interview. Akasema mimi brother, katika mtu namshukuru Kisoli.
Sikiliza, Joe Master ametoka Mwanza. Si nilikutana naye 2016.
Kule ulienda na vile.
Amekuja hapa Dar, amechaguliwa shule nadhani Tambaza pale. Akakutana na mtu mmoja anaitwa Shamiton. Alikuwa anapiga gita kwenye sherehe za Pilipili mara nyingi. Akaomba namba yangu.
Alikuwa anakufahamu naye.
Nani? Kwa sababu tulikuwa tukutana naye kwa Pilipili. Akasema, "Da bro, mimi napenda comedy, lakini hapa Dar sijui naanzaje." Tushaonana naye.
Yes, mnafahamu.
Kwa akanipigia, Joe Master, mdogo wangu nakufahamu.
Nakufahamu.
Sikia, siku hizi tuko tunafanya mazoezi Sinza, njoo nitakutambulisha kwa jamaa. Ondoa shaka kwa Koi.
Kwa koi maana yake.
Kwa anakuja, mimi bahati mbaya siku nilikuwa niko kazini nilichelewa. Kwa nikapiga simu, oya Koi, kuna mdogo fulani anakuja hapo, msikilizeni, ni mzuri sana. Tutaendelea naye. Kwa hiyo anakuja pale. Joe Master, tukawa kama mdogo wetu, ana shida pale. Sababu alikuja mwanafunzi, hana A wala B. Kwa hiyo sisi ndo tunamsupport nauli za shule nini. Mimi nilikuwa namsisitiza sana, soma. Fanya ufanyavyo.
Soma.
Soma, hakikisha sanaa inaenda na shule inaenda. Hivi vyeti vitakusaidia. Sababu mimi naamini kwamba elimu, ama sipendi kusema elimu sababu inaonekana kama lazima uende darasani. Naamini katika maarifa.
Maarifa, yes.
Ukiwa na maarifa unafungua ufahamu.
Ubongo, yes.
Kwa hiyo ukiufungua ufahamu unakusaidia hata kwenye utoaji wako wa maamuzi. Sababu kabla hujatoa maamuzi unakuwa unafahamu vitu vingi, kwa nini unatoa hayo maamuzi.
Yes kabisa. Nini, yes, yeah, kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa namsisitiza sana, sababu maarifa yako yatapatikana kwenye elimu, soma. Basi yeye naona aliipenda zaidi sanaa.
Okay, kaachana na shule.
Aka shule haikwenda vizuri.
Sasa ulimchukua kwanza kukaa naye?
Hapana, sikuwahi kukaa naye. Alikuwa anakaa ghetto, kuna ghetto alikuwa kupanga pale Mlalakuwa, akawa anakaa pale. Na unasikia kuna neno linatoka Kwesi Boys. Kuna walikuwa kuna comedian, kuna kikundi kimoja cha comedian walikuwa wanakaa wengi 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 sehemu moja.
Yeah.
Ndio wakawa wanajiita Kwesi Boys.
Okay.
Kwa hiyo sasa pale ndio tukawa tuna support misosi nini, nauli, fresh.
Yeah, kabisa, vitu vya kawaida. Sasa mimi juzi nimeona interview tena anasema Kisoli mtu mwenye roho mbaya sana. Sasa mimi nikaanza kukumbuka Ndio mtu ambaye alikuwa anamshukuru. Sasa nikajiuliza, wewe ulimfanya nini mpaka jamaa anasema una roho mbaya sana?
Mimi nilimpa utaratibu. Nilimpa utaratibu kwamba kwa mahitaji yake yeye alikuwa anataka apige miguu yote. Sasa unapotengeneza brand lazima uwe na identity.
Yeah.
Sasa tutatengenezaje thamani kama unapatikana tu kokote? Nani utajua thamani yake ni ya juu, ni ya chini? Tutatengenezaje ushindani wa kweli?
Yeah, ngumu.
Yaani ucheze Simba na Yanga, ufanye kazi CRDB NMB, ufanye kazi Bongo5 sijui na media nyingine.
Yes. Wewe media nyingine. Hapana.
Stick on your identity.
Alikuwa anataka afanye watu baki na cheka tu.
Niko mimi nikasimamia utaratibu kwamba
Iwezekani.
haiwezekani.
Sasa hiyo roho mbaya.
Iseme wewe. Mimi nimempa utaratibu, hata akija kesho utaratibu ungekuwa ni huo huo.
Alihisi kama unambania riziki.
Haiwezekani. Sasa nadhani tafsiri iko kwake na ndio maana alitafsiri hivyo.
Okay.
Lakini mimi nilichokiona pale nikasema Mungu anapozidi kumpa nafasi ya kukua, pia azidi kumuomba hekima ya kufungua mdomo wake.
Kwa sababu ni kama
Hii safari ni ndefu sana.
okay. Issue ya kukutana na Makonda ilikuwa ni nini hasa? Walitaka msuluhishe?
Yes. Kikao kilikuwa ni hivyo.
Why kusuluhisha? Nyinyi wanahisi mlifanya maamuzi sio sahihi au mikataba ile kule iliwabana?
Kwa sababu sasa umesaini mkataba na mtu, umemwambia nina watu. Alafu mtu anakuambia niletee watu, huna watu. Ndio maana sasa ili kukava ile gap ndio ikatokea search. Kwa sisi mfano tungeenda na ule mkataba, kusingetokea hiyo search.
Comedy search ile.
Isingetokea. Labda ingetokea mbeleni kwa namna nyingine.
Okay.
Lakini isingekuwa kwa nguvu ile.
Misimamo yenu ndio ilisababisha msiungane au kuna vitu ambavyo
Kwa sababu bro, kwa sababu sisi tulikuwa tuliangalia shida. Sikiliza.
na wakati mnaenda kwa
The issue, unajua ofisini kukiwa kuna shida technical, a technical issue inahitaji a technician, mtaalamu.
Technician, yes.
Ila kunapotokea behavioral issue, tabia
Issue ya kitabia maana yake. Nidhamu
kubadilishika ni kazi. Kwa sisi tukasema huyu kwa jinsi tulivyo, brother, nikwambie hivi, narudia tena, sio kwa sababu ya wivu, sio kwa sababu ya roho mbaya, lakini ukiangalia unasema
Afadhali.
hii hata tukirudi
Yale yale.
Kwa sababu kama wewe ulikuwa una negotiate, mimi naamini mara ya kwanza kabisa sio tutakiwa uje tukae
Yes, awashirikishe nyinyi wa kwanza.
uclose na sisi afu ndio ka close.
Kule.
Yani tumevumilia vitu vingi alafu mpaka hiki yani umetuamulia mpaka hiki.
Ah, hiyo mistake kubwa sana kwa kweli. Haivumiliki.
Yani you have decided for our future, for our own fate.
Yaani wewe ndio unatuamulia tuende vipi?
Na ubaya ni kwamba tumefanya kwa muda kiasi kwamba tumeshaona kwamba hii industry ina ugumu, unahitaji mtu mwenye roho kweli ya kuja kuwekeza, tofauti na sasa hivi.
Yes, kabisa. Kabisa.
Sasa huyu mtu tukienda tukachukua mahela yake, magari yake, sijui majumba yake, tutayalipaje tukishindwa kudeliver?
Yatalipwaje yale? Mistake hiyo. Sasa ikatokea ndio nyinyi mkaanza kusema kwamba mnapanga show ili kwa ajili ya ushindani au ilikuwa inatokea tu automatic?
No, sisi kuna tunaendelea na taratibu, kwa sababu sisi nikwambia hata tumekuja kuendelea na show, wenyewe walisimama muda mrefu sana, kwa sisi tukaendelea, afu baadaye wenyewe ndio wakaanza kurudi kwenye ratiba.
Yeah.
Kuna hizi ratiba zilikuwa zinagongana tu.
Kwa sababu ya ile crisis manake. Okay.
Ile crisis, kwa sababu baada ya pale tena pia hata mkataba wao tena ukaingia dosari kule. Kwa hiyo wakati na crisis nyingine, kwa sisi tukaendelea. Kwa sisi tulikuwa tunapanga ratiba kutokana na nafasi yetu.
Nye hakutokea mtu ambaye anakuja kuwadhamini, mdhamini, mwekezaji.
Hapana. Sisi actually kuna watu walikuwa wanakuja kuongea na sisi, wanataka kuweka hela, lakini unamuuliza Unajua comedy, malengo yako ni nini? And what do you want kwenye hii comedy? Ni vile unahisi inalipa ama wewe unakuja kutuongezea thamani fulani ambayo hiyo thamani na thamani bro, sio kuvaa macheni, maheleni, sijui magari makali nini. Kuna business value, a true market value ambayo huwa iko nyuma ya mchezo.
Yeah.
Tunachezaje hapa? Hii tukienda huko mbele ku brag, tuwe kweli na kwenye financial books tunaendana navyo.
Tuko vizuri. Yeah. Ni la msingi kweli.
Sasa unakuta tu mtu, mimi naamini. Sasa mbona una imani kama sisi? Imani yako ikiisha, tumekula hela zako, tunazirudishaje? Sababu unataka return wewe.
Yeah.
What is the return of investment?
Kwa shida.
Yeah. Sasa mtu anakuja, unaangalia proposal yake, unaona huyu kwa sababu anahesabu vichwa vya watu mule ndani, anaona kuna hela. Ndio maana hata platform nyingi Tanzania zinaanzishwa zinakufa, kwa sababu watu wengi wanaangalia wingi wa watu walioko mule ndani.
Yeah.
Alafu akifanya show anagundua kumbe ni zaidi ya wale watu kuja tu kujaa mule ndani.
Yeah.
Kuna a business mind nyuma yake, lazima uwe umeiandaa ili kupata return yake vizuri.
Kabisa. Sawa. Katika issue ambayo mimi naijua pia kupitia watu baki na Cheka Tu, kwa mfano issue ambayo ipo sasa hivi ni kwamba wale ni kama platform ambayo inawakuza vijana.
Yaani mapromota.
Kuwakuza.
Mapromota.
Promoter kwa nini tu?
Unajua maana ya kukuza? Kukuza maana lazima ulee.
Yaani kukuza maana yake ni kwamba inawakuza in terms of branding.
Hamna.
Then huku kija huku.
Hamna. Vijana wanajipambania.
Sasa ndio usubiri nimalize swali langu.
Okay, sawa. Nisamehe.
Yaani kwamba Wabiloko kule wameshakuwa na majina makubwa.
Yeah.
Kwa maana yake ni platform ambayo inatoa nafasi kwa vijana kukua.
Ndio.
Tofauti na hii platform nyingine ambayo yani haikuzi ile brand ya watu kuwa na majina makubwa, kutisha mitandaoni, tofauti na hizo sehemu mbili. Kwa nini mna mpango mmeutengeneza au ni labda kuna sehemu mmeweka vizingiti kwamba mtakiwa kutoka hapa kukuza brandi kubwa kuliko taasisi?
Nikuulize swali moja. Unajua popcorn na unajua mahindi ya kuchemsha.
Yeah.
Sisi ni mahindi ya kuchemsha. Tunaiva taratibu. Ukitula unapata nutrients, virutubisho. Popcorn ni kwa sababu ya kujifurahisha.
Changamsha mdomo.
Changamsha. Ndio huwezi ukagawa popcorn msibani.
Changamsha mdomo kwanza.
Ila unaweza ukagawa mahindi ya kuchemsha msibani. Kwa maana yake ni nini? Tunaheshimu sana misingi ya ukuaji.
Okay.
Tunaenda na uhalisia. Nikuulize, wewe ni wachekeshaji wangapi wa watu baki unawafahamu?
Mimi sio wote.
Sio wote.
Yes, lakini nafahamu.
Unawafahamu. Si umeshawafahamu hapo?
Yeah, nawafahamu.
Si umenipata? Kwa hiyo si wanakuwa.
Yeah, kabisa tena, yeah, wakubwa.
Wanakuwa vizuri, wakubwa, na ukiwapeleka kwenye stage wana deliver.
Yeah, kabisa.
Ni kwa sababu watu wanapenda heka heka. Si umenipata? Watu wanataka uwe na heka heka za mitandaoni ndio kutafsiriwa kwamba ni mkubwa.
Yeah.
Stand up comedy kwanza unapata mashabiki na kukuza audience yako taratibu. Sababu moja, lazima mtu akushuhudie. Yaani stand up comedian wewe huwezi ukampenda kwa kumwangalia clip moja.
Lazima una mwendelezo mara kwa mara maana.
Una muendelezo wa kumfuatilia. Ndio maana unatakiwa umkusanye taratibu. Ndio maana unasikia Kevin Hart anakuambia kwenye game niko miaka 18. Sasa hivi sina miaka 20 na ngapi kwenye game, lakini kaanza kutoka baada ya miaka 18. Sababu audience yake anatakiwa kuipata kidogo kidogo, comedy club kidogo. Si umenipata?
Yeah.
Kwenye live performance kidogo. Hiyo ndio stand up comedy, yani hiyo ndio, that is a culture. Ndio maana stand up comedian sio mtu wa kuvimba, sio mtu wa kujilambalamba.
Niko mtu wa watu, mtu
Ni mtu wa watu. Ili uweze kupata taarifa za watu lazima uweze kujichangamana na watu.
watu. Ndio.
Simaanishi kwamba eti uwe mtu wa chini. Kuchangamana na watu sio kuwa mtu wa, na sisi sio watu wa chini.
Chini. Yeah,
Ni watu ambao tunaelewa nini tunataka, tunapambana na misingi huku tukitengeneza kitu bora ambacho kitaishi kwa muda mrefu.
Mrefu. That's the point, man. Kabisa, hapo nimekupata.
Upande wa pili, na kurudia pale nilipokuambia awali, wamepatikanaje?
Yeah, kabisa.
Ukipatikana katika mashindano, kwanza unapendwa haraka, unaanza kuonekana mzuri haraka.
Ki. Haraka.
Sasa ile taarifa, kuna jinsi ambavyo binadamu huwa inamuingia
Akisha kujua haraka, anaanza kukuzingatia. Anaanza kukujua taarifa zako.
haraka haraka.
Baadaye anakuja kuona
Ndio maana sasa hivi turudi hapo hapo tunaposema majina makubwa. Wangapi wanaofanya stand up
Sidhani.
kwenye hayo majina?
Ya kweli.
Wamebakia kwenye mitandao, ambacho sio kitu kibaya.
Kibaya. Kabisa.
Sio tena watu wa stand up.
Ya kabisa.
Na ndio maana tunaweza kusema na kusema sasa kwamba platform iliyoshikilia stand up comedy Tanzania kwa sasa ni watu baki. Utakuja, utacheka, utafurahi.
Na show hazijawahi kukauka maana.
Na show hazikauki.
Okay.
Si umenipata?
Hapo nimekupata vizuri.
Kwa hiyo hawa hata ukiniambia kwamba eti wana mchango wao kwa hawa vijana kuwatengenezea majina, ila hawawalei.
Okay, kwenye malezi.
Malezi hamna.
Okay.
Sisi tunatengeneza jina na tunaendelea kufanyaje?
Kukulea.
Kukulea.
Yeah. Mimi kwa mfano Mambisi, yani kuja kujua ni comedian too late. Yaani mimi namfahamiana naye. Lakini kwamba comedian ndio nikaanza kuzingatia, oh my goodness.
Na ndio kwa sababu sisi principle yetu pia comedian sio mawenge. Kwamba nikija hapa ofisini kwenu niongee na yule, niongee kwa nguvu, nifanye nini? That does not define a stand-up comedian. Unaweza pia ukatulia, ukasikiliza, alafu ukajibu.
Yeah. Nimepata vizuri ndugu yangu.
Kwa kuna misingi yetu ambayo labda Watanzania wengi hawajaizoea kwa watu wanaosema ni maarufu. Unajua samani, watu maarufu wengi wa Tanzania tumekuja kuchanganywa na vitu. Kuna watu wawili Tanzania wameweka misingi migumu au misingi ya mtazamo fulani kwenye tasnia zetu. Marehemu Kanumba alikuwa ni star mkubwa wa Bongo Movie. Akafanya mambo mengi. Akaanzisha utaratibu hata kwenye movie zake kutafuta wasichana wazuri, ambapo kwa kipindi kile ilikuwa inafanya kazi. Basi kuanzia hapo,
The rest.
yani director, kama wewe huna shepu, sio mzuri, sio brother meni, brother, kupata hiyo cast itakutoa damu.
No money.
Na ndio maana mwisho wa siku unaanza kuona mbona tunapata magepu kwenye hii tasnia, kwa sababu watu walihangaika na muonekano kuliko vipaji.
Yeah.
Tukaenda kwenye mziki, akaja kaka yetu Diamond akafanya makubwa, akaja na makiki na manini na nini. Ile ilikuwa ni business strategy yake ambayo ilifanya kazi perfect, unyamwezi nini yoyo. Sasa sisi bahati mbaya comedy wakati tunakuwa tukakutana na hiyo hali
Tukaishi humu humu.
blaza. Sasa tukaanza kuwa na huo upepo wa kibongo flavor. Brother, mchezaji wa mpira ukimkuta klabu kila siku anapuliza mashisha na kunywa pombe, au mpigana ndondi au mkimbia riadha, unasema huyu hana muda mrefu, kwa sababu mchezo wake lifestyle yake haitakiwi kuwa hivyo kutokana na aina ya mchezo.
Hawezi kutoboa. Hana muda mrefu, yes. Yeah, okay. Yeah.
Anahitaji kutunza nguvu, kupumzika.
Yeah.
Ila ukimkuta mtu wa mziki unasema haya ndiyo maeneo yake, kwa sababu yani wakati anakula maisha humzuii yale nini zaidi ya kusema kwamba maintain sauti yako.
Maisha yake. Yes. Yes.
Ukija kwa comedian, sisi ndio kabisa. Mimi hata ukiniletea kiti nikakaa hivi nahitaji kuongea tu, sitaki kama hata melody sijui nipandishe juu. Lakini tuna lifestyle yetu. Angalia duniani kote, wewe angalia duniani kote wachekeshaji unaowajua wakubwa, waangalie wote. Waangalie wote, 98% they are calm, they are casual, kawaida. Sio kwamba eti tunalazimisha kuwa hivyo, ni automatically tasnia inatufanya tuwe hivyo. Ukienda tu ukianza kuwa na ngekekekekekeke tayari unaanza.
Kutoka kwenye misingi na focus.
Sasa unakuta kuna stand up comedian anakimbizana na kiki. Ili ufanye nini?
Kweli hawezi kuwa stand up comedy yule. That's the point.
Ili ufanye nini?
Yeah, kabisa.
Okay, Labda end game yake ni kupata watu wamfollow, wapate comment, na ndio kinachotutesa zaidi.
Interaction
Yaani kwamba social media hapa watu unaweza ukapata interaction, lakini kwa kufanya vitu ambavyo havitoki nje ya misingi yako.
ni misingi yako. Hiyo point kubwa sana ndugu yangu. Wakati tuzo za comedy zimekuja, ilikuwa inafahamika kabisa waandaaji
Ndio. Ndio.
na wabia kwamba partner au watu ambao walikuwa wamehusika hata kwenye story na nini ni mdogo wake Koi.
Ndio.
Hivi hata Baba Levo aliongea, wakanasema hasa wewe comedy imeandaliwa, mdogo mtu ni partner, unahisi hata washindi watakuwa nani? Na hata siku ile ya comedy watu walilalamika, kwa mfano mtu kama Kipotoshi hakushinda na alikuwa amefanya vizuri sana, lakini wewe ukawa miongoni mwa MC kwenye hilo tukio ambalo ulikuwa unajua waandaaji na watu kama hivyo. Nini ambacho kilikufanya wewe kuwa MC kwenye tukio ambalo nyuma ya pazia ulikuwa unajua ukweli?
Kwanza nikwambie ukweli leo, mimi nilianza kuargue muda mrefu sana kuhusiana na ile kitu. Kuna maandiko niliyaandika, nikayapeleka bodi ya filamu, BASATA, nikapeleka wizara
Sanaa,
ya yes, wakati inaitwa utamaduni, sanaa na michezo.
utamaduni, sanaa na michezo.
Yakawafikia na nikapigiwa simu. Tukawa na kikao na bodi ya filamu na BASATA zaidi ya masaa karibia 4. Nilikuwa ni mimi peke yangu na wao wanajaribu, sababu nilikuwa nimewaandikia andiko langu, nilikuwa nina mambo yangu mengi tu nimeyasema ambayo naona kwamba sio sawa. Kwa tukawa tunachambua kitu kimoja kimoja. Mambo mengi akasema yatafanyiwa kazi, lakini mengi hayakufanyiwa kazi. Lakini kwa nini mimi nilishika? Kwa sababu niliona uzito wa lile jambo.
Yeah.
Unaangalia hata mgeni rasmi alikuwa ni mzito.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona hii vita kuipigana vizuri ni kuonyesha uwezo.
Yeah.
Na nikawaambia watu wangu ambao nikasema tutakaopata nafasi ya kuperform pale, tumalize hii discussion kwa ubora.
Ubora. Yeah, okay.
Na hilo lilifanyika
Kwa asilimia kubwa sana.
100%.
Yeah. Kuanzia kwa MC.
Kwa sababu tunajua mchezo wa stand up comedy ni mchezo wa wazi.
Yeah.
Huwezi ukawaambia watu jichekesheni. Wakijichekesha tutagundua, itawakera na wengine kwamba mbona nyinyi mnajichekesha, mbona pale hatuoni kitu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukasema sasa kutokana na protocol na kila kitu hatuna nguvu tulipofikia.
Hatuna nguvu. Yeah.
Silaha yetu ni uwezo.
Moja. Uwezo.
Tukatenge magugu na ngano. Na ndio maana mimi nikaenda nikafanya hata baada ya ile nikafanya interview. Nikasema huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai. Si kwa sababu ya roho mbaya.
Uhalisia.
Na ndio maana hata ukienda wale watu waliopewa asilimia ngapi hawafanyi tena. Yaani ukienda ukaangalia chukua hiyo tuzo na anachokifanya.
Ndani.
Sasa lengo ni kwamba ukifanya vile mnasababisha tena mnaanzisha industry ambayo kuna privilege. Wajua hata Ulaya kweli haya mambo yapo, zipo, lakini huwa wanatoa privilege kwa mtu ambaye unaweza ukamtetea.
Privilege ipo, yes. Yes, hata jamii itasema anyway.
Hata jamii yenyewe unaona ina mgawanyiko fulani hivi inapata kwamba anyway, lakini anyway, lakini sisi hatuna haya.
Wanasema anyway, lakini kweli
Unampa mtu anasema sasa huyu unamteteaje?
jamani hadi huyu.
Yaani huyu sasa huyu hata walivyompa wanamteteaje? Lakini uzuri kwa hii sanaa tulionayo sisi, yenyewe haina, itakuacha uchi tu.
Kwa mfano Kisoli, umeona gap, umeona shida ilipo. Mmepangaje kuweza kusort hili ili liweze kukaa kwenye level sawa? Na kwa mfano hii ni maisha yenu. Wewe una kazi yako, lakini hujui mbele. Lakini pia kuna vijana ambao wamejiajiri kwenye comedy. Unaona kabisa,
Kwa sababu unamaanisha nini kazi yangu?
si umesema umeajiriwa?
Mimi nimeshaacha kazi muda mrefu.
Kweli?
Nimeacha kazi tangia 2022.
Maanake haya ndio maisha yako.
Niliacha kwa ajili ya hii.
Sawa. Kwa namna inavyoenda Inaanza kutolewa kwenye focus, na kama ulivyosema watu wengi ambao ni pre mature, hawana malezi, hajawekwa chini kupikwa
Au pia tu anasukumwa na matako ya kinachoendelea.
na msukumo wa yes.
Facebook wanalipa, twende.
Ina maana msipoiangalia nyie ambao ni mko kama ndo sehemu yenu ya maisha, mnaweza mkashangaa baadaye mlichotengeneza kitu kizuri kaanza kupoteza nguvu. Naelewa vizuri? Nini ambacho nyie mnaandaa mkakati gani wa kuweza kuilinda iweze kuwanufaisha? So mimi na uhakika hata kama mnalipwa sasa hivi Kisoli, still bado haiwanufaishi kwa hiyo level kubwa. Leo hii hatuna comedian ambaye anaweza katoka nje mpaka Tanzania kwenda kuperform, uongo?
Kweli.
Lakini wenzetu wanakuja. Kina Eric Omondi wanakuja, akina Sina nani wanakuja kutoka nje Uganda wanakuja. Na sio kwamba wanakuja, ni wakubwa.
Sasa kwenye kuja hiyo nitaka kuambia wanakuja kama wakubwa, sababu sisi sio wetu tunaenda, lakini tunaenda kama underdog.
Yes.
Yes.
So ndo point yangu ni kwamba tufike pale iweze kuwa hata Tanzania inatajwa kwenye comedy nje, nenda Nigeria, nenda wapi. Lakini ingine kulinda hiki ambacho kipo. So mitandao kweli ina nguvu ndugu yangu. Yaani msipokaa.
Sana. Yaani brother, mimi sisemi, yani si ignore kabisa fact ya mitandao.
Yes.
Ni jinsi ya kuitumia.
Yaani point yangu ni kwamba mitandao ina nguvu, inaweza kwa watoto kwenye focus.
Yes. Yes, yeah, oh yes.
So hao ni vijana. Wanaweza wakaingiwa na tamaa, mbona kina fulani wanaishi tu? Mbona mimi nang'ang'ania hapa napata mafanikio bado wao mbona wanakula na mimi nahama.
Na hiyo na
Mnaelewa point yangu eh?
kweli.
Kuwalinda wale ambao wapo wachache waendelee kuitumikia hii kwa misingi ya imani kwamba huku tunabebwa na talent zaidi kuliko trends. Then tuweze tutengeneze wengine wavuke.
Cha kwanza, wakati tunaanza Watu Baki, nadhani tulitoka kama comedian kama 9 hivi.
Kati ya ngapi?
Kule tulikuwa kama si 15, si 10, kulikuwa kama 12 hivi. Yaani tuliokuwa tuko vizuri, yaani tuliomwacha kule ambaye alikuwa yuko vizuri alikuwa ni Madevu, MC Madevu.
Kwa maana yake asilimia 80 ya 90.
80, 98 kama sio 97.
Hey!
Yaani
Bwana.
tukaja huku. Si umenipata?
Yeah.
Lakini leo hii pale katika wale tuliotoka, tuliokuwa active kabisa, active kama 4 kutoka 9.
Kutoka 9.
Kuna watano ambao, kuna ambao wako passive wengine, kuna wengine ambao wameshaacha kabisa kama watano.
Acha.
Sasa hivi tuna comedian 36.
Watu baki. Okay.
Tumeongeza comedian wangapi? 32.
32, yes.
Sawa. Manake bado kizazi kipo.
Na wale wote wanafaidika.
Wote. Hakuna mtu sisi tunayefanya naye kazi yeyote asilipwe hata 100. Yaani sisi tutaelewana na wewe hata kama ni 10,000, ila we must pay.
Yaani kunufaika kwamba kwa kila mtakaposimama kwenye show watu 36 wanakula.
Yes. Hapana. Wanakula wanaoperform.
Wale walofa. Na mnatumia mbinu gani kuchagua na perform?
Rehearsal.
Ndio ile utaperform.
Rehearsal ukimsikiliza tu hivi mtu unaona tuko wote. Na ndio maana sisi moja pia ya nili philosophy zetu, no rehearsal no performance.
Na wale wanapokea vizuri tu.
Hatu compromise. Wewe haijalishi wewe ni mkubwa kiasi gani, una jina kiasi gani.
Hata wewe pia kuna sehemu unatoka kwenye mchezo.
No rehearsal no performance.
Kuna sehemu na wewe pia watu wanakuambia wewe hufai leo kuperform.
Yaani kwamba kwa pale watu sasa mimi niko kila, yani no, mimi ni host.
Kwa mfano labda rehearsal yako haijaenda vizuri.
Sasa hivi nimeanza kwenye, nimekuja upande wa hosting.
Host ya okay.
Yes. Yeah.
Okay, sawa.
Yes.
Turudi kwenye swali.
Lakini kama ikiwa hivyo mimi sina shida kukaa pembeni. Si ni swala, kwani naenda kumkomesha nani? Watu hawacheki kwa sababu wewe ni kiongozi. Watu wanacheka kwa sababu ya content.
Yes kabisa.
Siwezi, yani ni mchezo wa wazi, siwezi kulazimisha.
Yeah kabisa. Exactly.
Yep.
Turudi pale kwenye nani yetu.
Kwa maana yake ni kwamba sisi tayari tuna mpango kazi, tunaita business continuity plan. BCP tunayo. Sisi tunajua kwamba lazima kuwe kuna mwendelezo.
Okay.
Ndio maana tunakuza watu wengine. Leo hii Mambisa ungemjulia wapi?
Yeah. Yeah.
Na hii plan nilikuja nayo, niwashirikisha viongozi wenzangu, tukawa tunaita workshop. Nilikuwa nafanyia nyumbani kwangu brother. Kabisa kwamba mtu ukipiga simu nataka kuchekesha, ukituma DM naambia njoo siku fulani kwangu, tunakaa na kusikiliza.
Kwa hiyo utakaa pale utajifunza mpaka baada ya muda ndio tunakupandisha kwenye main show. Sababu wakati tunatoka kulikuwa kunatokea kwamba mtu anakupigia tu simu, anakuja kwenye mazoezi, anakutana na watu wote, anaanza moja kwa moja. Kina Neila hawa, sijui kina MC Brother David, kina Mjamaa, walikuja hivyo, kina Nezo. Tukasema hii haifai. Kwa sababu unakuja huyu mtu anaanza leo, afu unamkutisha mtu ana experience ya miaka 3 4.
Yeah.
Hata jinsi ya kumsikiliza inakuwa ni uongo.
Yeah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo tukaanzisha hilo kama darasa.
Yes.
Kwa hiyo unakuja pale tunakupika. Tukishaona kwanza hatuangalii tu kipaji, tunaangalia hata tabia zako, mitazamo yako, sababu tulishaona impact zake huko nyuma.
Discipline nini? Yeah.
Sababu pia tunajua wenge la umaarufu linavyokuja. Kwa hiyo tunaanza kukuandaa.
Yeah.
Kwanza unatakiwa ufanyaje?
You calm down.
Tulie, tulie.
Yeah.
Alafu ndio tunakuchukua, tunakuweka kwenye main platform.
Nice. Nice one.
Si umenipata?
Imekaa poa hiyo.
Kwa hiyo that is our, hiyo ndo ni moja ya sehemu ya kuendelea kukuza ili kuepusha kwamba hizi distractions zinavyotokea tuwe bado kuna msingi tuko nao, tunasimama nao.
Ya kuendelea kuilinda yeye. Yeah. Yeah, kabisa mnasimama nao. La pili lile, sidhani kama tuna deserve mpaka leo tuna uwezo wa kutoa hata comedian moja anaenda nje kama wenzetu wanavyokuja.
Sasa kutoka mtu mmoja kwenda nje, hiyo ni juhudi ya mtu binafsi.
Binafsi.
Kwa sababu gani? Kwanza, cha kwanza unatakiwa uwe bora pale kwenye platform.
Yeah.
Sawa? Cha pili, lazima uwe na muda wa kutosha wa kuperform ili kujenga uzoefu wako.
Yeah.
Maana yake nini? Unaweza ukawa kwenye game una miaka 5 7, lakini wewe una perform show tu ya watu baki. Ambao show ya watu baki una perform labda dakika 10. Na show ya watu baki inafanyika kwa mwezi mara moja.
Yeah.
Maana kwa mwaka mzima una dakika 120. Dakika 120 si ni masaa.
Saa mawili tu.
Kwa wewe unajikuta kwa mwaka mzima una masaa mawili.
Ni masaa mawili.
Kwa huna experience bado. Ukienda nje ukikutana na zile pressure na nini, huwezi ukahimili. Kwa maana yake ni nini? Ndio maana kuna comedy club.
Yeah.
Tunasisitiza wachekeshaji njooni comedy club. Kwa sababu comedy club ni weekly, kila wiki. Kuna nafasi ziko 2 3. Unavyozidi kuperform vile unapata uzoefu. Maana ukipata uzoefu hata ukienda nje unauzika.
Yeah.
Utaenda, watu watakupenda, watakuita tena.
Yeah.
Lakini cha pili, uthubutu. Comedian mwenyewe kusanya hela yako. Sababu sasa hivi bado hatujawa na hiyo capacity kama platform kwamba tunaweza tukamchukua mtu tukampeleka, lakini wenzetu kama Comedy Club ya Punchline ukija associate nao vizuri, wana hizo room, wanapeleka wachekeshaji wameshaenda South Africa, South Sudan, Kenya, kashaenda Deo.
Okay.
Umeshanipata? Hiyo ni hatua ya pili, mchekeshaji kuongeza stage time ili kujenga uzoefu, experience.
Ya pili, yes. Yeah. Experience. Yeah.
Sasa hiyo inakuja kwenye individual mwenyewe.
Yeah. Unajipambania vipi?
Unajipambania vipi?
Yeah.
La tatu, comedian wanaopata majina wameanza kuwa na misdirection.
Ambao mlikuwa mnaamini labda baadaye.
Huyu sasa akikomaa vizuri anaweza kutupeleka mbele.
Kwani hivi ngoja kwanza kabla hujaendelea. Kwani hizi issues za mitandao kwa mfano, wenzetu wanaofanya nje hawafanyi hizi kabisa? Kwa mfano labda waende kwa mfano Kenya labda kina Eric.
Wanafanya kwa kiasi.
Kwa kesi.
Kwa kiasi. Sio hawako obsessed kama sisi. Na hata unakuta anafanya lakini bado kwenye stand up utamuona. Yaani nikwambie, kufanya issue za mitandaoni hakukuzuii kufanya stand up.
Yeah.
Ila unatakiwa uwe na discipline ya kutosha. Kwa sababu hicho kichwa, unajua kuna mstari mwembamba sana wa content ya mtandaoni na ya kwenye stage. Ni jinsi tu ambavyo unavyoipresent. Na wewe unaweza ukaichukua story yangu ya kwenye stage ukaifanya kuwa content. Naweza nikaichukua content kuja kwenye stage.
Story. Yeah, stage, yeah.
Umeona?
Yeah.
Sasa maana yake ni nini? Lazima uwe na discipline.
Yes.
Maana yake ushuti kwenye content ya kwenye mtandao, alafu tena hicho kichwa hicho ukifikirie tofauti na ile ulete kwenye nini? Kwenye stage. Maana yake unatakiwa uwe na timu.
Yeah, kabisa.
Sasa sisi saa nyingine wachekeshaji tunakuwa wa binafsi. Ukiona ukianza kushika hela, baadaye unatakiwa utafute writers. Lazima utafute mawriter wa kukusaidia kuandika. Unatakiwa uwalipe wale. Umenipata? Lazima utafute watu wa operation wa kukusaidia kuandaa.
Taji hela.
Huwezi kuwa kila kitu.
Yeah,
Yaani mambo yetu ya Bongo Movie unakuta wewe ndio script writer, location manager, director, light, sijui costume, sijui paka vyakula umeleta.
director, mwigizaji, makeup artist.
Jamani muda tupumzike, fungueni buti, kuna chakula. Sasa ukifanya hivyo actually ile efficiency inakuwa ndogo.
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa. Hapo
Kwa maana sasa ndio unakuta kuna kinatuathiri kwamba ushaanza kufanya za mitandao sana. Unaanza kupata tabu kurudi sababu unakuwa huna muda tena wa kutosha. Lazima maana tunahitaji comedy club kila wiki.
Yeah.
Kila wiki ukija wewe umejiandaa, wewe ulikuwa una shoot.
Yeah.
Na sisi hatuwezi kuja ukawa unakuja kuzingua au kusalimia. Pale ukifa unaona aibu, afu wewe una jina, unaona cha kufia.
Yeah, kabisa. Hapo nimekuelewa vizuri ndugu yangu. Gari upo.
Kwa maana yake sasa lazima watu wawe na hiyo spirit na discipline.
Yeah.
Mbona Kevin Hart tunaona anaigiza movie, anafanya stand up, anafanya roasting, anafanya nini, lakini ana timu kubwa, ana waandishi wanamsaidia, kuna watu wanamsaidia kusimamia, kupanga zile ratiba zitimie.
Yeah, kabisa. Yeah. Kila yeah. Yes. Yes.
Kwa tunavyozidi kukua lazima tukue kama taasisi.
Yeah.
Si umenipata?
Yeah, hapo nimekupata vizuri. Nilikuwa nauliza tu.
Haya, nilichotaka kukwambia, shida inakuja kutokea sasa. Kuna ambao wamepata majina, wanaandaa show zao, ni kitu kizuri, ni hatua nzuri.
Yeah.
Lakini unakuta mtu ameandaa show yake, amesema yeye ndio show yake, naye anaenda pale anaanza kuita watu 20.
Kivipi?
Yaani wewe Kisoli, nimeandaa show, nimesema show Kisoli, line up na watu 20, unafanya nini? Afu yeye sasa sio shida, sio wao, sio watu 20.
Ah.
Yeye anakuja kuperform dakika 10. Hatuwezi kukua, tunafanya mark time. Yaani tunachokifanya kwenye platform anafanya mtu binafsi. Kama ni platform anzisha, chukua vijana wapya, sio wale wale tena wako kwenye industry wale. Chukua watu wapya na wewe wakuze, platform ziwe nyingi, tushindane.
Yes.
Ukisema show yako, maana unataka comedy special kama album, simama pale lisaa. Sasa pale mtu akishakuwa na huo uwezo, hata kumuuza nje ya nchi, brother, nje nchi za nje uende kusalimia, watakwambia.
Saa zima.
Yaani ukitaka nchi za nje ukompete vizuri, wanakuuliza una comedy special. Ili upewe heshima ya stand up comedian na comedy special. Ila kama bado unataka tukupenetrate, ndio tunaenda kwenye comedy club, tunapiga dakika 10 Kenya, dakika 20 Uganda, wapi hizo. Sasa maana unaendelea kuiva. Lakini kama unataka sasa a proper introduction, naitwa MC Kisoli, stand up comedian, nimeona kuna tamasha yenu fulani nataka kuja, comedy special yangu hii hapa.
Kujiimarisha. Ina uwezo maana yake.
Lakini eti umeandaa line up na watu 20, 10 na ngapi tena? Sasa hapo tunaendelea tena kufanya mark time. Maana wale waliopata majina wanakuwa yaani wanakuwa ni janja janja tu, yani kwamba niendelee kuwepo.
Yeah, kabisa.
Na vitu viwili. Cha kwanza, kuna show ya watu baki tarehe 26 mwezi wa 6 Ubungo Plaza. Kama nilivyosema awali, kawaida tiketi za kawaida 20,000, za VIP 30,000, VVIP 70,000. Lakini kuna program moja nakuja nayo, sio naendelea nayo, inaitwa Comedy Hub Class 2026. Mimi na ofisi binafsi nimefungua, na lengo lake ni kufundisha stand up comedian, kuwalea na kuwatunza katika tasnia hiyo.
Yeah.
Kwa nilikuwa na vijana kama 109,
Oh, wengi
lakini nimewatrim, nimebaki kama na vijana 24. Ninawaandalia show yao hawa machipukizi. Itakuwa ni show ya chipukizi tu, ili waweze kuonyesha vipaji vyao, kuweza kujitambulisha kwenye game.
kwenye jamii.
Labda tunaweza tukapata kizazi cha 5 cha stand up kupitia wao, ambayo nategemea itafanyika mwezi wa 8 tarehe 7 pale Makumbusho ya Nyerere Posta, opposite na FM.
Okay. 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 Posta.
Na lengo la kwenda pale ni kwa sababu ni theater room ile ambayo sisi sanaa yetu ni sanaa ya maonyesho, ni sanaa ya majukwani. Sehemu tunatakiwa tuwe tufanyie sanaa ni kwenye theater room kama zile. Huku kwenye hizi kumbi tunazozifanya za mikutano na masherehe, tuna improvise, tunalazimisha.
Yeah, Lakini sehemu sahihi ni theater.
Ni theater.
Okay.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo naamini kupitia hiyo project ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Kwa hiyo naamini itafanikiwa na watu wataweza kuona sura mpya, testi mpya, mitazamo mipya ya stand up, na pia tukawafungulia hawa vijana milango na ikawa ni ajira yao rasmi.
Okay. Safi, hiyo imekaa vizuri sana my brother.
Ndio.
Na mimi nakutakia kila la kheri my brother. Ni familia my brother.
Inshallah.
Na kwanza nashukuru sana kwa kuni bless.
Shukrani.
Hii ni nafikiri kwangu mimi toka nianze kufuatilia hizi interview kwa kweli. Mimi ni mfuatiliaji sana wa interview kwa sababu niko kwenye burudani, kwenye kiwanda hiki. Kwa hiyo nikionaga interview kwanza lazima niisikilize ili nipate cha kuzungumza, lakini pia nitajifunza siku nikikutana na huyo mtu nitajua sehemu gani ya kumuuliza.
Ndio. Ndio.
Shukrani sana my brother. Nashukuru sana bwana.
Thank you.
Samir.